Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hawa bwana, hiki ni kikundi maalum kimeandaliwa na Marekani, kinapokea pesa na mishahara na posho kutoka Marekani ili kuwagawa Waislamu na ili kuwazuia Waislamu wasipambane na makafiri, eti kwa sababu imekatazwa maandamano. Na tumeona maandamano si katika Uislamu, na tumetaja madhara 10 yanayopatikana kwenye maandamano. Sasa nataka kuuliza swali, hivi yule ambaye maisha yake anafuata taratibu za Mayahudi na Manasara, taratibu za Kimarekani na za Kieurope katika masala ya dini yake, ndiye anayefaa kutuhumiwa kwamba yeye ni kibaraka wa Marekani, au ni yule anayepinga utaratibu wa nchi za kikafiri kuuleta katika Uislamu na katika nchi za Kiislamu? Sote tafahamu kwamba maandamano yametoka huko Ufaransa, Uingereza, Amerika, wapi, na historia zake zimeanzia huko, na wale ni Mayahudi na Manasara. Sisi Waislamu tunachukua utaratibu ule twauleta huku, sisi twaupinga kwamba huu si katika Uislamu. Mwageuza sura sasa, mwasema nyinyi mnaopinga nyinyi mwatumiwa na Mayahudi na Manasara, na nyinyi mnaofuata utaratibu wao nyinyi ndio Waislamu safi. Mbona mwazigeuza hizi mizani? Sasa katika masala ya jihadi sura nayo iko hivyo hivyo. Yule anayewaambia watu na kuwawekea watu katika ule msingi wa sawasawa anatuhumiwa kwamba ni kibaraka wa Marekani, na yule anayekwenda kimarekani Marekani ndio anaambiwa kwamba ndio Muislamu safi. Mimi sipaelewi hapo, sipaelewi kabisa. Naona kama patatiza tatizo, panatatiza hapo, panahitaji uchambuzi wa kina ufanyike. Sasa nisirefushe muda, mimi nataka nizungumzie sisi tuna msimamo gani kuhusu jihadi. Maana utasikia kuna watu wanapinga jihadi bwana, wanapinga. Sasa hivi kidogo wanapunguza lugha, wanasema sio kama wanapinga jihadi, wanawekea vikwazo vingi ili watu wasipigane, waweka masharti mengi. Yaani sisi tunaweka masharti mengi kwenye jihadi ili watu wasipigane jihadi. Sasa sisi sheria, kwa mfano wewe waambiwa swala yako au saumu yako ya Ramadhani haitasihi mpaka mwezi wa Ramadhani uingie, kwa sababu mimi nakufunga sasa, yaani sasa hivi nataka kuanza kufunga Ramadhani, nafunga kabisa. Waambiwa bado mpaka wakati wa Ramadhani utakapofika, tukiuona mwezi tufunge. Wewe wapinga saumu ya Ramadhani wewe. Waambia mimi sipingi bwana, utasema Ramadhani, saumu ya Ramadhani ni faradhi na ni moja katika nguzo za Uislamu, zile nguzo tano, lakini subiri wakati ufike, ndio sharti lake. Sema waweka masharti mengi. Sasa sisi sheria, mbona hamueleweki nyinyi Waislamu? Mna matatizo gani nyinyi? Kwa hiyo sheria imeweka utaratibu. Wao wanapoueleza ule utaratibu kwamba utaratibu ni huu, mtu hataki akwambia wewe weka vikwazo. Sasa haya ni matatizo haya. Haya ni matatizo wako nayo Waislamu wengi sana. Vijana wengi wana matatizo haya. Sasa sisi tunasema nini? Maukifu yetu sisi tunachokisema kwamba jihad, kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala pamoja na imamu wa Kiislamu, kiongozi wa Kiislamu, ni jambo lipo litaendelea mpaka kiyama, au kwa lugha nyingine ni jambo litakaloendelea mpaka itakapokuja amri ya Allah tabaraka wa taala. Mapambano baina ya haki na batil yataendelea, na kila wakati kuna sura yake ya mapambano. Na hivyo ndivyo alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyotoa maelezo. Lakini ni jambo ambalo halijafutwa. Jambo la jihad fi sabilillah halijafutwa na halitafutwa, lipo na litaendelea mpaka kiyama kwa taratibu zake na hali zake ambazo tutazieleza. Sheria ya Kiislamu imebainisha hukumu zake na misingi yake kwa uwazi kabisa. Na da'wa yetu sisi inafarikisha baina ya jihadi ya haki ambayo inakusudiwa ndani yake kulinyanyua neno la haki la la ilaha illa Allah, inaona kwamba hii ni jihadi ya kisheria, na inatofautisha jihadi hii ya kisheria na ile jihadi au vita vya fitna, harbu alfitna, ambayo lengo lake ni kufanya ufisadi katika ardhi.
Na vitendo vinaonyesha wazi kwamba ni ufisadi katika ardhi, kama vitendo vya tafjirat, vitendo vya kulipua watu wakajitolea muhanga. Ima mtu kajivika mabomu yeye mwenyewe akaingia kwenye kundi la watu akajilipua na wengine wakafa. Sisi hatuoni kwamba hii ni katika jihadi fi sabilillah, wala kutega mabomu kwenye magari, kwenye mapikipiki, kwenye majengo, kwenye njia za kwenye train, kwenye njia za railway, mtu akatega mabomu watu wakalipuka. Hili hatuoni kwamba hili ni katika jihadi fi sabilillah. Huu ni uharibifu katika ardhi. Uislamu haujafundisha mambo haya. Naeleweka? Jihadi fi sabilillah ni kitu mbali na watu kutega mabomu au kujifunga mabomu ukajilipua, ni kitu mbali kabisa, si jihadi fi sabilillah. Na matukio kama haya yapo mengi, na mengine yanafanywa na Waislamu lakini kwa jazba ile na hamasa wanaopewa na watu, na mengine yanafanywa na Waislamu kwa kutumiwa na makafiri ili itumike kama fursa ya kuangamiza Waislamu, na mengine wanayafanya makafiri wenyewe, lakini lengo lao ni kuudidimiza Uislamu. Kwa hiyo ni mamoja jambo hili limefanywa na Waislamu kwa lengo la kunyanyua dini kama mtu anavyoona anavyodai, au limefanywa na Waislamu kwa kutumiwa na makafiri, au limefanywa na makafiri, ni katika mambo ya ufisadi yasiyofaa na sio jihadi fi sabilillah. Kwa mambo ya tafjirat, mambo ya milipuko na watu kulipua, dawa yetu na ndiyo dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo haya hayakubaliki na yako katika jihadi fi sabilillah. Tutaona katika maelezo insha Allah. Pia vile vile tafjirat, tadmirat wa khatfi tairat, kuteka nyara ndege na vitu gani, vitu kama hivyo vyote havihusiki katika jihadi. Wa qatli al-abriya, na kuwaua watu wasio na hatia. Hizi sio njia za islahi katika Uislamu, si katika jihadi. Kwa hiyo sisi tunatofautisha baina haya, au watu ambao wanaishi katika nchi wana utawala wao na kiongozi wao, au nchi na mambo yake, wao wakajitenga mahali fulani, wakaamua kuanzisha dola ndani ya dola, serikali ndani ya serikali, wakaanza kujihukumu, mara wanapigana na serikali kuu. Pia tuone katika jihadi, ikawa ni Waislamu kwa Waislamu wenyewe wanapigana. Hii inaitwa harbu fitna, hii si katika jihadi fi sabilillah. Hii inaitwa harbu fitna. Haiwezekani ukasimama huku Waislamu na huku Waislamu, hawa wakifika wakati wa swala wanaswali na hawa wakifika wanaswali, alafu ikawa ni jihadi fi sabilillah, illa watakapokuwa wao ni bughat. Na kuna hukumu maalum za watu bughat wanaofanya uasi dhidi ya watawala na wakatoka nje ya jamaati muslimin. Kwa hiyo sisi tutakalozungumzia hapa, tutazungumzia malengo ya jihadi, kwa nini sheria imeweka jihadi. Pia tutazungumzia hukumu ya jihadi na sampuli zake. Tutaanza na nukta hiyo, hukumu ya jihadi na sampuli zake. Pia vile vile tutazungumzia malengo ya kuwekwa jihadi, kwa nini imewekwa jihadi na qitali fi sabilillah. Pia tutazungumzia vidhibiti pamoja na shuruti au sharti za jihadi fi sabilillah. Tutazungumzia insha Allah katika muhadhara wetu wa leo. Masala ya taarifu ya jihadi ni nini, hii tutaiacha. Maratibu za jihadi kwa sababu tumezizungumza zaidi ya mara moja, pia tutaziacha. Nitazungumza kwa muhtasari tu kwa sababu nishazungumza zaidi ya mara moja na watu wengi washasikia. Kuna jihadi ambayo inazungumzwa ni jihadi ya nafsi. Katika hizo maratibu nne za jihadi, ngazi nne za jihadi, kuna hatua baada ya hatua. Kwanza watu watakiwa wapambane na nafsi zao, alafu kuna kupambana na sheitani, alafu kuna kupambana ahlul bid'i wal ahwa na ahlul fujur wal munkarat, alafu kuna kupambana na kufar na munafiqun. Zote hizi ni katika jihadi. Na hii ya pili huwezi kuiweza, haiwezekani ukaifikia mpaka uiweze ya kwanza. Huwezi kupambana na nafsi yako, haitawezekana wewe kupambana na sheitani ukashinda ikiwa nafsi yako umeshindwa kupambana nayo. Huwezi kupambana na ahlul bid'a wal ahwa ikiwa shetani amekushinda. Huwezi kupambana na kafir na mnafiki Ikiwa wewe umeshindwa na shetani, umeshindwa na nafsi yako. Kwa hiyo lazima iwe hatua baada ya hatua. Hizi ni katika maratibu za jihadi, na nimeshazungumza kwa kirefu na kuzifafanua, hasa jihadi ya nafsi. Nini au ni zipi sampuli za jihadi na hukumu yake? Ahlul ilmi au wanawachuoni wanaelezea kwamba jihadi ziko sampuli mbili katika hukumu. Jihadi ziko sampuli mbili na kila moja ina hukumu yake. Sampuli ya kwanza ni ile jihadi inayoitwa jihadu at-talabi. Jihadu at-talabi, jihadi ya kumfuata adui. Wa huwa talabu al-kuffari fi uqri darihim wa da'watihim ila al-islami wa qitalihim idha lam yastajibu lah. Jihadi ya talabi ni ile jihadi ya kupigana na makufari, kuwafuata katika miji yao. Kwanza mnawalingania, tawaambia aslimu taslamu, silimuni ili msalimike. Hili jambo la kwanza. Hawakutaka kusilimu, tunawaambia awidfa'ul jizya, lipeni kodi, mtakuwa mko chini ya utawala wetu na mtalipa kodi. Awil qital, wakikataa yote itakuwa ni vita. Sasa kutuma jeshi kwenda katika nchi za makufar kwa ajili ya kuwalingania kwenye Uislamu na kupigana nao ikiwa watakataa. Hii inaitwa jihadu talabi. Aliifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Madina. Alipokuwa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Mfano vita vyake vya Khaibar, alipeleka jeshi mpaka sehemu ya Mayahudi huko Khaibar. Wakenda na wito huo, aslimu taslamu, silimuni msalimike. Mayahudi wakakataa kusilimu. Awidfa'ul jizya, au toeni kodi. Mayahudi wakakubali kutoa kodi, kwamba mazao yatakayopatikana Khaibar kila mwaka nusu yake inakwenda kwa Waislamu, nusu inabaki kwao. Wakakubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka mwaka wa 7 akaishi na Mayahudi hivyo mpaka akafa. Akaja Abubakari wakaishi hivyo hivyo, wakawa wanalipa kodi bado mpaka zama za Umar radhiallahu ta'ala anhu. Yeye ndiye aliyekuja akawafagia pale, akawatoa katika nchi ya Khaibar, mkataba ukaisha. Na vita vya Tabuk, Mu'ta na vinginevyo, zote hizi ni ishara ya wazi juu ya jihadi talabi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipeleka vikosi kwenda katika miji ya makafiri kwa ajili ya kuwapiga makafiri. Na hivi pia ndivyo alivyofanya Abu Bakar katika utawala wake, alipopeleka jeshi kwa ajili ya kuwapiga murtadun, watu walioritadi, wakina Musailimatul Kadhab na watu wao, watu wa sehemu za Al-Yamama, Banu Hanifa, wakina Malik bin Nuwaira na wengineo, walipelekewa vikosi. Kadhalika alipeleka jeshi la Usama kwenda Balqa. Hal kadhalika katika zama za Umar radhiallahu anhu alifanya hivyo jihadu talab, alipeleka majeshi katika ardhi ya Mafaris, Mapeshia, Waajemi, akapeleka vikosi vile vile katika ardhi ya Warumi, akaziangusha hizi imperatoriyatan adhimatan, superpower mbili hizi katika wakati huo, Warumi na Wapeshia, walipeleka wanajeshi na wakawashinda wale. Katika zama za Uthman mambo yalikwenda hivyo hivyo, futuhati zikaendelea mpaka zikaingia katika nchi za Afrika. Katika zama za Bani Umayya hali ilikuwa hivyo hivyo mpaka sasa watu wakawa wanapigana vita vya baharini, dhatu sawari na vita vinginevyo ambavyo watu walipigana baharini. Waislamu walipigana katika vita vya baharini, watu wakaingia mpaka nchi za Ulaya, Cyprus, wakaizingira, wakaiteka, ikawa iko chini ya Waislamu. Almuhimu, jihadu talabi ni jambo ambalo lilifanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini hukumu yake jihadi hii? Jihadi hii, hadha an-naw'u fardhu kifayatin ala almuslimin, ni fardhi ya kutoshelezana kwa Waislamu, sio fardhi kwa kila mtu.
Waislamu wakiwa wana uwezo wa kufanya hivyo, ni fardhu kifaya kwao kufanya kutekeleza amri hii. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kila mwaka lazima nitoke kikosi kimoja kwenda nchi nyingine, nchi fulani kwenda kuwapiga, jihad fi sabilillah. Kwa hiyo hii ni fardhu kifaya, na zimekuja aya maalum kuzungumzia jambo hili. Na jihadi ya pili ni jihadu difaa, jihadi ya kujihami, ya kujitetea. Wa huwa daf'u al-kuffari wa qitaluhum idha nazalu bibiladi al-muslimina wastawlaw 'alayha. Nayo ni jihadi ya kupigana makafiri pale watakapokuwa wamekuja katika miji ya Waislamu na wakawa wanaanza kuwapiga Waislamu, au tajahazu liqitali almuslimin, au wanafanya maandalizi ya kwenda kuwapiga Waislamu. Waislamu mmekaa kwa amani, mara wasikia jeshi limekuja la makafiri, wanaleta manuari zao, wanaleta ndege zao, wanajipanga kwa ajili ya kuwapigeni nyinyi. Nyinyi mkijitetea mwambiwe hii ni jihadu difaa. Na hii pia alipigana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko Madina, na ushahidi wa wazi ni vita vya Uhud. Washirikina walitoka huko walikotoka, walikuja Madina, kina Abu Sufyan na jeshi lao, wakaja mpaka Madina kwa ajili ya kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposikia habari zao akaona tusipigane ndani ya Madina, wanatuangamiza, wataua wake zetu na watoto wetu mitaani, tutokeni tuwakabili kabla hawajafika. Wakaenda wakapiga kambi sehemu za Juruf. Waliposikia wapiga kambi sehemu za Juruf kaskazini magharibi mwa mji wa Madina, wao wakasogea mpaka katika Jabalul Ainain ambayo ni Jabalur Rumat pale Uhud, wakakaa katika Wadi al-Aqiq, wakawasubiri maadui na wakapigana. Na sitoshe hiyo, vita vya Ahzab maarufu kwa jina la vita vya Khandaq, makufari walijiandaa, vikosi vingi vilijiandaa kutoka makabila mbalimbali wakiongozwa na Makuraishi wa Makka kwa ajili ya kuja kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuungoa Uislamu Madina. Lilikuja jeshi kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata taarifa, kwa sababu ilikuwa kuna watu kazi yao ni tajassus, ujasusi kwa maslahi ya Uislamu. Taarifa ilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akaandaa mkakati maalum ya kuwazuia makafiri wasiingie katika mji wa Madina, wapambane nao nje ya Madina. Ndio wakaelekea pia katika sehemu za Sal'i, katika Jabal Sal'i pale wakachimba mahandaki, wakawasubiri pale. Makafiri walipokuja wakuta mahandaki makubwa, farasi na ngamia hawezi kuruka, jishimo kubwa, hawezi kuruka kwenda upande wa pili. Akitaka kuingia upande wa pili ni sharti azame pale, alafu aibuke atoka. Akizama wanampiga kwa mawe na mishale, akiingia kwenye shimo anapigwa kwa mawe na mishale mpaka anakufa. Kwa hiyo wao walijua tekniki ile, kwa hiyo hawakuweza kuingia, wakabaki upande wa pili, wakawa wanafikiria tufanye nini, tufanye nini sasa, hii mbinu mpya, mahandaki haya, hakuna njia ya kupita. Upande wa magharibi mwa Madina kuna harra, upande wa mashariki harra, upande wa kusini mashamba, hakuna namna ya kupigana. Upande wa kupigana hii kaskazini magharibi ndio kuingia Madina, tutafanyaje? Wakijadiliana hilo, Allah tabaraka wa taala ndio akaleta sasa ushindi wake pale. Ya ayuha alladhina amanu udhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha. Allah tabaraka wa taala anasema, ewe nabii, enyi mlioamini, kumbukeni neema ya Allah iliyoko juu yenu wakati walipokujilieni nyinyi askari wa kikafiri, tukawapelekea wao upepo na askari ambao nyinyi hamkuwaona. Na ndio utaona pia katika namna za upiganaji wa Uislamu, kabla ya kuingia mapambano kwenye mapambano na makafiri, tunatakiwa sisi tutengeneze mafungamano baina yetu sisi na Allah tabaraka wa taala. Tunapopambana sisi, msaada unakuja kutoka mbinguni. Lakini tukijitegemea sisi na falsafa zetu na uhunzi wetu huu, tukasema tutapambana na makafiri, hakuna msaada wa Allah, sisi tuko mbali na Allah, itikadi zetu ni potofu, matendo yote ni maovu, msaada hautakuja, tutashindwa. Allah tabaraka wa taala aliwatosha Waislamu, akaleta askari kutoka mbinguni, lakini kwanza akawaletea kimbunga, upepo mkali. Upepo huu unavuma upande mmoja tu, si matlai wala kusi wala nini hiyo. Upepo umekuja, lakini wavuma kwa makafiri tu, ukafunua funua mahema na peperushwa na kwenda zake.
Viungu vyao walikuwa wapika sijui urojo vitu gani, vikapeperushwa mbele ya safari huko, moto ukazimika. Wakasema jamaa, hapa hakuna kupigana, tuondokeni haraka, hii vita hii imekuwa ngumu. Wakakimbia. Wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu aziza qawiyan aziza. Vita vikatoshelewa, Allah akawatosha Waislamu. Na hivi ndio tunavyotaka sisi, na ndio maana tunasema lazima kwanza jihadi ya nafsi. Tunaposimama sasa, wao na mtutu na sisi tuna mtutu, wao na nyuklia na sisi tuna nyuklia, lakini sisi tuna Allah tabaraka wa taala. Wakitaka kuwasha nyuklia zao, Allah zididimiza kwenye ardhi. Ndio tunataka hivyo sasa. Sasa hilo haliwezi kuja kama sisi ni wabaya, kama sisi ni wachafu, hilo haliwezi kupatikana. Kila tukiingia tutasagwa, ukitia uso utasagwa. Sikwambii wao wana silaha nzito, sisi zetu ni nyepesi, alafu sisi tuko pamoja na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jihadi ya difaa ni makafiri wanapoingia katika mji wa Uislamu, na hii ilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jihadi hii ni fardhu ain, hukumu yake ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu aliyekuwepo kwenye ardhi hiyo. Wewe unaishi katika nchi hiyo, makafiri wamekuja kuizingira nchi hiyo, au wewe umefika kwenye nchi hiyo, wakati uko kwenye nchi hiyo sasa makafiri ndio wamekuja, usitoke ukasema mimi Mtanzania narudi kwetu, huyo ukakimbia. Baki pale upigane, upambane na Waislamu wenzako. Ukajifanya kwa mimi Mtanzania nitakimbilia ubalozini, nitaletewa ndege, nitakimbia. Baki upigane, maadamu wale ni Waislamu, simama pale. Inakuwa ni fardhu aini kwa kila aliyekuwemo. Katika dalili za kisheria zinazokubalika kwa Waislamu ni nne: kitabullahi wa sunnatu rasulihi wal ijma' wal qiyas as-sahih. Qiyas as-sahih. Dalili kuu ni kwanza kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na dalili ya tatu ni ijma', maafikiano ya Waislamu. Na hili linapatikana kwenye aya Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasula wa ulil amri minkum, kisha akasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Enyi mlioamini, mtiini Allah na mtiini mtume na wale walio na mamlaka kwenu miongoni mwenu nyinyi, na ikiwa mtakhtalifiana kwenye jambo lolote lile, lirudisheni kwa Allah na mtume wake. Hapa pana kitabu na sunna, na kuna dalili kwa mafuhumu ya mukhalafa, kuna dalili ya ijmaa, kwa sababu Allah anasema mkitofautiana, kwa maana ya kwamba ikiwa mmeafikiana basi hilo ni hoja, hakuna haja tena. Kama Waislamu wameafikiana kwenye jambo fulani, maulama wameafikiana juu ya jambo fulani faradh, hiyo ni hoja, ijmaa. Tumeelewana? Sasa katika suala la jihadi na ahkamu zake, ajmaa alulamau ala anna jihad alkuffari watatallubahum fi uqri darihim wa da'watahum ila alislami wa jihadahum idha lam yaqbaluhu au yaqbalu aljizya fariidatun muhkamatun ghayru mansukhatin wa huwa fardhun ala alkifaya. Wameafikiana wanawachuoni wote wa Kiislamu kwamba kupigana makufara kwa kuwafuata kwenye miji yao na kuwalingania kwenye Uislamu na kuwapiga wao ikiwa hawakukubali Uislamu au hawakukubali kulipa jizya ni jambo la faradhi, tena faradhi ya kifaya, na ni jambo ambalo liko katika sheria, halikufutwa. Wanawachuoni wameafikiana kwamba hilo ni jambo la fardhu kifaya. Anasema Ibn Atiyah al-Muharibi, al-Imam Abu Muhammad Abdul Haq Ibn Ghalib Ibn Abd al-Rahman Ibn Tamam Ibn Atiyah al-Muharibi rahimahullahu ta'ala, kwenye kitabu Al-Muharrar al-Wajiz juzu ya pili ukurasa wa 112 anasema hivi: wastamarra al-ijma'u ala anna al-jihada ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fardu kifaya. Maafikiano ya Waislamu yameendelea tangu hapo zamani, yameendelea juu ya kwamba jihadi katika umma wa Muhammad ni faradhi ya kutoshelezana, sio lazima kwa kila mtu, ni fardhu kifaya. Fa idha qama bihi man qama min almuslimin saqata anil baqin, Watakaosimama katika Waislamu, madhambi yatawaondokea waliobakia. Illa an yanzila al-aduwu bisahati al-islami fahuwa hinaidhin fardhu ainin, isipokuwa maadui watakapoingia katika nchi ya Waislamu, katika ardhi ya Waislamu, hiyo itakuwa ni fardhu ain. Kumetolewa dalili nyingi sana, zimetajwa dalili za kuonyesha kwamba jihadi ni fardhu kifaya. Na wakati mwingine ambao jihadi itakuwa ni fardhu ain, ukiacha sehemu nilizotaja, kuna fardhu kifaya ni kwenda kuwafuata maadui, na fardhu aini maadui watakapoingia katika nchi ya Waislamu ni faradhi ya lazima kwa kila mtu, lazima apigane. Hata wale wenye nyudhuru watapigana kwa kadiri ya istitaa, kwa kadiri ya uwezo. Na pia vile vile jihadi itakuwa ni fardhu aini idha istanfara al-imamu nnas, imamu atakapotaka watu watoke, yani umechaguliwa wewe na wewe na wewe katika orodha waliochaguliwa ndio kupigana jihadi fi sabilillah, na wewe ukawemo, basi huna udhuru tena, ni fardhu aini kwako wewe uliochaguliwa kwenda kupigana jihadi fi sabilillah, kama anavyosema Allah, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bilhayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati ad-dunya fi al-akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibkum 'adhaban alima ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. قال القرطبي في الجامع إن الإمام إذا عين قوما وندبهم إلى الجهاد لم يكن لهم أن يتثاقلوا عن التعيين ويصير بتعيينه فرضا على من عينه لا لمكان الجهاد ولكن لطاعة الإمام والله أعلم. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi mlioamini, mna nini nyinyi mnapoambiwa tokeni kwenda kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala, mnakuwa wazito katika ardhi, mnaridhika na maisha ya dunia kuliko akhira? Haikuwa starehe ya dunia kwa akhira isipokuwa ni ndogo sana. Msipotoka Allah atakuadhibuni adhabu kali na atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, na nyinyi hamtamdhuru chochote Allah tabaraka wa taala, na Allah kwa kila kitu ni mwenye kuweza. Hiyo ni aya katika suratu At-Tauba, aya mbili katika suratu At-Tauba. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala wakati akitafsiri aya hii, anasema imamu anapochagua watu na akawataka wao watoke kwenda kwenye jihadi, haitakiwi kwa wao kubaki nyuma na kuzembea, inakuwa kwa wao ni faradhi ya lazima, faradhi aini, wanatakiwa watoke kwa yule aliyechaguliwa. Na hilo si kwa sababu ya kuwa jihadi nafasi yake ni faradhi aini, la, ni kwa sababu ya taa ya imam. Wallahu a'lam. Ndivyo anavyosema al-Imamu al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo katika wanaochuoni. Kadhalika jihadi itakuwa ni faradhi aini inda hudhuri as-saf, inda hudhuri az-zahfi was-saf, wakati wa kuwepo katika safu ya vita. Imetokea tu makafiri wamekuja mara mapigano, kama watu ilivyotokea katika vita vya Badri, watu hawakutoka kwa ajili ya mapigano, lakini sasa makafiri ndio washakuja. Waislamu walitoka kwenda sehemu za Badri, wakapita maeneo ya Yambu na katika pwani ya bahari ya Al-Bahr al-Ahmar, Red Sea, kuwakatizia makafiri ili kuzuia misafara yao, si kwa ajili ya vita. Wanajua wale hawakutoka na silaha kwa sababu ni wasafiri, silaha zao za kawaida tu, na wao wakatoka wepesi wepesi bila ya silaha. Sasa katika kuwakatizia wakakutana sehemu ya Badri, wakawakuta pale. Lakini Abu Sufyan na msafara wake wakati ni kafir, alijua kwamba anatafutwa na Waislamu. Alichokifanya yeye ni kuandika barua, kutuma mjumbe kwenda Maka kuwataarifu wenzake, jamani, Muhammad huku wanatuwekea mikingamo, njooni haraka, msafara utatekwa. Watu wa Maka wakajipanga haraka haraka, wakatoka na jeshi. Lakini katika kuwatafuta wale, ikawa wameponyoka, wamekwenda katika pwani ya bahari Al-Bahru Al-Ahmar, Red Sea, wakaponyoka wakaingia zao Makka. Wanakuta wenzao wanajiandaa, wakamwambia basi tushasalimika. Abu Jahali asema lazima tukapigane. Bwana mmoja asema tukapigane nini bwana, na wenzetu washarudi salama, misafara yetu imesalimika.
Anambia wewe kaa pembeni, tutakuletea vipuli na mikufu uvae. Wanaume twendeni tukapigana. Jamaa akasimama akaruka juu kusema mimi naenda kupigana. Maana kishaambiwa kama mwanamke sasa twende tukapigana. Wakatoka ashharan batara, wakatoka kwa kibri kabisa. Sasa masahaba hawakutoka na silaha zozote, walikuwa wepesi wepesi na mapanga yao tu ya kawaida. Mara makafiri wamefika Badri sasa hiyo, ikabidi wapigane, ikabidi wapigane hivyo hivyo. Sasa usemi ukasema sasa mimi jamani, mimi nina kidonda, kwa hiyo mimi nina udhuru. La, maadamu kwenye safu pigana sasa, pigana, hudhuru safu, huruhusiwi kukimbia. Sasa mimi bwana, jana hivi si mimi nilijua tu utachukua unga huko, hamna, mmeshaukosa unga, sasa vita, piganeni, hakuna kukimbia. Kwa wakati kama huu ndio maana Allah asema ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfa fala tuwalluhumul adbar waman yuwallihim yawmaidhin dubura illa mutaharrifan liqital au mutahayizan ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Hapa hakuna kukimbia tena. Enyi mlioamini, mtakapokutana na waliokufuru uso kwa uso, msiwape migongo tena, piganeni sasa. Aya hii ikaja katika Suratul Anfal ya 15. Kadhalika Allah tabaraka wa taala katika Suratul Anfal hiyo hiyo aya 45 anasema ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, mtakapokutana na kundi la makafiri, simameni imara na mtajeni Allah kwa wingi ili mpate kufaulu. Simameni imara, msikimbie, msitetereke tena. Kwa hiyo watu wanapokutana uso kwa uso na makafiri sasa katika jihadi fi sabilillah, inakuwa ni faradhi aini kwa waliokuwepo pale na hawaruhusiwi kukimbia. Hapa pana kitu, si niite kidokezo au niite nini, pana cha kitu cha ziada, au nyinyi katika vyuo wenyewe mnasema angalizo. Hizi ni lugha za kisasa sasa kwenye watu wa kivyuo, kuna angalizo hapa, umeelewa? Huku kuthibiti katika safu na kupambana na makafiri kunashurutishwa kitu kimoja, al-amru lithabat inda al-adu hala zahf yajibu idha kana al-adu mithla adadi al-muslimin au mithlain. Kusimama madhubuti mbele ya maadui ni wajibu kwa Waislamu itakapokuwa jeshi la maadui makafiri idadi yao ni sawa na idadi ya Waislamu, au makafiri wako mara mbili ya Waislamu. Fa in faqa al-adu adada al-muslimin bi akthara min mithlai al-muslimin, idadi ya maadui makafiri wakiwazidi Waislamu zaidi ya mara mbili yao, jaza lilmuslimina al-firar, jaza lilmuslimina al-firar. Sasa hapo inajuzu kwa Waislamu kukimbia, na yule kiongozi wenu, kamanda wenu ataangalia, wakati mwingine itakuwa ni wajibu kukimbia, kimbieni, tusikae hapa tena. Kwa hiyo hapo zamani ilikuwa haiangaliwi idadi, hata kama makafiri watakuwa ni mara 10 ya Waislamu, waambiwe Waislamu wapigane hivyo hivyo. Allah tabaraka wa taala akaleta rahma yake katika aya hizi, aya 65 na 66 katika sura Al-Anfal, akasema ya ayuha nabiyyu harridh almu'minina ala alqital in yakun minkum 20 sabirun yaghlibu 200, in yakun minkum 20 sabirun yaghlibu 200. Enyi mlioamini, ewe nabii, wahimize Waislamu kupigana. Wakipatikana miongoni mwenu nyinyi Waislamu watu 20 tu wenye subra, wana uwezo wa kuwashinda watu 200. Kwa idadi 20 kwa 200 ni mara ngapi? 10, moja kwa 10. Kwa hiyo nyinyi Waislamu mkiwa 10 tu au mkiwa 20, wenzenu 200, pambaneni. Wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun. Na ikiwa mkipatikana nyinyi watu 100 katika Waislamu Mtawashinda watu 1000 katika wale waliokufuru, kwa sababu wao ni watu hawafahamu, hawajui wanapigana kwa lengo gani, lakini nyinyi mnajua mnakipigania kitu gani, mna elimu katika hilo. 100 kwa 1000, mmoja kwa wangapi? Mmoja kwa 10. Hivi ndivyo ilivyokuwa hapo zamani. Ikawa Waislamu wa mwanzo katika kipindi cha mwanzo wapigana hata kama jeshi la makafiri liko zaidi ya mara 10 yao. Kisha Allah tabaraka wa taala analeta jambo lake katika sura hiyo hiyo aya 66, anasema al-an, al-an, hivi sasa. Lamu ni ahdu al-hudhur, yani min al-an, kutoka hivi sasa. Khaffafa Allahu ankum, Allah amekufanyieni takhfifu. In yakum minkum wa alima anna fikum dha'fa, na anajua, amejua kwamba kwenu nyinyi kuna udhaifu, kuna unyonge. Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn, wakipatikana miongoni mwenu nyinyi watu 100 wenye subra, basi wataweza kuwashinda watu 200. 100 kwa 200, pale kuwa 100 kwa 1000, 100 kwa 200 ni mmoja kwa wangapi? Kwa wawili. Wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfain biidhnillahi wallahu ma'as sabirin, na wakipatikana miongoni mwenu nyinyi watu 1000 watawashinda watu 1000 kwa idhini ya Allah, watawashinda watu 2000 kwa idhini ya Allah, na Allah pamoja na wenye kusubiri. Suratul Anfal ifungue uisome taratibu aya 60 na 65. Al-Imam Shirazi Ash-Shafi'i sahibu al-Muhadhab, Imam Shirazi mwenye kitabu Al-Muhadhab kilichoshereheshwa na Imamu An-Nawawi akakita Al-Majmu' ala al-Muhadhab ala sharh al-Muhadhab. Ash-Shirazi anasema wa idha iltaqa al-zahfani, inapokutana makundi mawili, safu mbili za mahasimu, Waislamu na makafiri, walam yazdad adadu al-kuffari ala mithlai adadi al-muslimin walam yakhafu al-halak taayana alayhim fardhu al-jihad. Yanapokutana makundi mawili na isizidi idadi ya makufari mara mbili ya idadi ya Waislamu, na Waislamu wakawa hawaogopei kuangamia, basi itakuwa ni fardhu aini kwa wao kupigana. Lakini Ibn Qudama anaendelea kufafanua neno hilo katika kitabu chake Al-Mughni, anasema idha iltaqa az-zahfani wa taqabala as-saffani haruma ala man hadara al-insiraf wa ta'ayyana alayhi al-muqam. Watakapokutana makundi mawili na safu mbili zikakutana za Waislamu na makafiri, itakuwa ni haramu kwa waliohudhuria pale kukimbia, kuondoka, na itakuwa ni faradhu aini kubaki, isipokuwa akashurutisha akasema isipokuwa itakapokuwa idadi ya makafiri imezidi zaidi ya Waislamu, zaidi ya mara mbili. Sasa tunaposoma kwenye vitabu, alafu tutakiwa pia tuyalete haya tunayosoma kwenye vitabu kwenye uhalisia tulionao. Tumesoma sasa hivi namna za jihadi, kwamba kuna jihadi inaitwa talabi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alipigana, na kuna jihadi inaitwa jihadu difaa ambayo pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana. Jihadi ya talabi ni makafiri, Waislamu wanatumwa wanakwenda katika miji ya makafiri kwa ajili ya kufikishia dawa. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwalingania waingie kwenye Uislamu, hawataki waitikie chini ya utawala wa dola ya Kiislamu na walipe kodi. Jambo la tatu, hawakubali yote haya vita, na yote yamefanyika. Kuna watu wamepelekewa ujumbe, ujumbe ulipofika tu wakasilimu wote, hawakutaka lolote, walipokuwa semeni la ilaha illa Allah wakasilimu, kama kabila la Ghifar na mengineo katika watu wa Yaman wakasilimu. Mjumbe alipofika, jamani, amekuja mtume kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, Muhammad bin Abdullah, anasema hivi na hivi na hivi, kwa hiyo mtakiwa mtamke shahada. Wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah bikulli basata, kwa wepesi kabisa wakaingia kwenye Uislamu. Abu Dharri mara mtume amekaa Madina, asikia kundi kubwa la watu wanakuja huko, Waislamu, tukachukua silaha nini sasa hivi? Kumbe ni jeshi linakuja, ni Waislamu wamesilimu kutoka Yemen wanakuja sasa. Ghifar, ghafara Allahu lahum, wanakuja wamekubali kusilimu. Wengine walipoambiwa jambo la kwanza la kusilimu wakalikataa, wakakubali jambo la kulipa jizya, hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun, wakakubali kutoa jizya kama Yahudi wa Khaybar.
Wengine wakakataa yote, ikawa hakuna namna nyingine ila vita. Sasa hii ni jihadi inaitwa jihadu talabi. Faradhi ya hii inaitwa ni faradhu kifaya, ni faradhu kifaya. Ikiwa Waislamu wana uwezo wa kufanya hivyo, basi ni faradhu kifaya kufanya hivyo, kwa maana ni faradhi kutoshelezana. Kikipatikana watu daula na baadhi ya maeneo wanafanya kazi hiyo, basi madhambi yatawaondokea Waislamu wote. Lakini yote hushurutishwa uwezo, kila ibada inashurutishwa uwezo. Na jihadi ya difai ni ile ambapo makafiri wamekuja sasa katika miji ya Waislamu, wanawapiga Waislamu au wanataka kuwapiga Waislamu. Waislamu waliokuwepo kwenye mji huo ni fardhu aini kwa wao kujitetea, hawaruhusiwi kukimbia, wakae pale wajitetee, ikiwa uwezo wa kufanya hivyo wako nao. Na kama wanaona kwamba wataangamia na wana makhraji nyingine ya kuweza kufanya kama kukimbia, basi wanaweza kukimbia wakaondoka katika mji huo, wakaingia kwenye majabali au wakaenda wapi, wakaacha wakakimbia wakaenda zao. Allah atakuwa amewakinga na shari zao. Na yote haya tumesema pia katika mambo yenye kushurutishwa, inashurutishwa idadi, mukafaa, yani takafuu al-tarafaini, uwiano kati ya pande mbili. Lakini uwiano wa mwisho tuliopewa sisi Waislamu kama ofa, uwiano wa mwisho kabisa, basi makafiri watuzidi mara mbili tu. Tunaposimama na wao, wao mara mbili yetu tu. Zaidi ya hapo hapana kupigana tena. Sasa kwa uhalisia sasa hivi tukiacha mambo ya silaha nzito, tujalie kwamba wao wanazo silaha nzito na sisi tuko nazo teknolojia, tuangalie sasa ule mukafa wetu baina yetu, takafu yetu baina yetu sisi na wao, safu zetu na safu zao, itakuwa ni faradhu aini kwetu sisi kupigana jihadi. Tusikubali suala hili. Kama una akili timamu unatakiwa uliangalie kimataifa, usiliangalie kwamba sisi hapa Zanzibar Waislamu 99%, Wakristo 1%. Hawako peke yao hawa. Ukimgusa watakuja 10,000, watakuja 1,000,000. Sasa uliangalie suala hili, usiingie tu katika mambo bila nini ya diraya, utaharibu. Kwa hiyo katika nukta zinazozingatiwa vile vile ni idadi. Nukta hiyo nitakuwa nimemaliza. Baada ya nukta hiyo, labda tujiulize kwa nini tumewekewa jihadi? Jihadi kwa nini imewekwa? Maana tukisoma kwenye Qur'ani aya zimo, hadithi zimo, zinazungumza kwa lugha mbalimbali, kitali, jihad, kwa amri kija wajahidu, kwa vitenzi kwa mudhari yujahidun, kwa madhi jahadu, ismu fa'il mujahidun, yani imekuja kama hivyo. Sasa kwa nini imewekwa jihadi? Malengo yake hasa ni nini? Jihadi haikuwekwa kwa mchezo mchezo au kwa malengo binafsi au kwa tamaa za kimada au kwa lengo la kuua watu tu na kumwaga damu au kutaka kuwafanya watu wawe watumwa, kupenda kumwaga damu tu labda kuwadhalilisha wengine. La, jihadi imewekwa kwa malengo matukufu, liahdafin nabila wa ghayatin samia, wa huwa i'la'u kalimati llahi fil ard wa iqamatu dini llahi fiha hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah wahdahu la sharika lah. Jihadi imewekwa malengo ya kusimamisha kalima ya tauhid, na kama watu, yani qitali, kama watu wataikubali kalima ya tauhid bila ya upinzani wowote, la qatla wala qitali, hakuna kuua wala hakuna kuuana, kuko shwari kabisa. Na ushahidi wa kwamba jihadi imewekwa lengo hilo, lengo kuu hilo, ni pale Allah tabaraka wa taala aliposema waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahaw fala udwana illa ala adh-dhalimin, katika suratul Baqara aya 193. Na katika suratul Baqara, suratul Anfal ya 38 imekuja waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah Fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Al-Anfal 38. Allah anasema wapigeni wao mpaka isiwepo fitna, yani shirki na uovu wa sampuli yote, mpaka isiwepo vitu kama hivyo, visiwepo, na dini iwe ni ya Allah peke yake. Na kama watakoma hakuna uadui isipokuwa kwa madhalimu, na kama watakoma basi Allah kwa yale wanayotenda ni mjuzi. Kadhalika huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyudhhirahu ala dini kulli, yeye ndiye ambaye amemtuma mtume wake kwa huda na dini ya haki, kwa mwongozo na dini ya haki, yani kwa ilmu yenye manufaa na amali njema, kuwafunza watu amali njema, ili aidhihirishe dini hii iwe iko juu juu ya dini zote, hata walau kariha almushrikun, hata kama watachukia washirikina. Na alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wengine hupigana kwa sababu ya kutetea ukabila, wengine hupigana ili kuonekana kwamba wao ni mashujaa, wengine hupigana ili kufanya riaa, kujionyesha kwa watu. Fa ayu dhalika fi sabilillah, ni nani katika hao yuko kwenye sabilillah, anapigania dini ya Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yule atakayepigana ili neno la Allah liwe juu, liwe ndio lenye kutawala, huyo katika sabilillah. Hadithi ni muttafaqun alayh, aipokea Bukhari na Muslim. Bukhari nambari 7020 na Muslim na hadithi nambari 1904. Wanawachuoni wakatoa maelezo mengi, Imamu Tabari, Al-Imamu Al-Qurtubi, Al-Hafidh bin Hajar rahmatullahi alayhim ajma'in. Kwa hiyo jihadi inatakiwa ithibitishe na ihakikishe lengo hilo. Tutakapokuwa tutapigana, tunasema sasa tutapigana ni kwa ajili ya kutimiza lengo hilo. Hivyo basi, kama hali ilivyo tulionayo, hatutaweza kuthibitisha lengo hilo. Kwa maana mathalan kama tutapigana sasa, hatuwezi kufika kwenye lengo hilo kutokana na nguvu walizokuwa nazo makafiri na udhaifu tuliokuwa nao sisi. Na tunapozungumza udhaifu kwetu sisi, tunazungumza udhaifu wa sampuli mbili: udhaifu wa kimaana wa kiroho, kwa kuwa sisi hatuko katika dini sawa sawa, na udhaifu wa kimada wa kihisia, kwa kuwa hatuna silaha na maandalizi ya kutosha. Ikiwa tuna udhaifu wa sampuli huo hiyo tuliyoitaja, hatutaweza kufikia lengo, basi watu hawapigani. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Makka baada ya utume miaka 13. Utawala wa Makka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka, ni mtume wa Allah. Utawala wa Makka unaongozwa kikabila na ni utawala wa kidhalimu wa kikafiri, washirikina ndio wanaongoza pale. Baadhi ya ammi zake ndio wakuu wa utawala ule, na Waarabu wote wanaitika kwa Makuraishi, ndio mabwana wao, na wao Makuraishi wenyewe wanahukumiana baina yao, na hukumu yao ni hukumu wahshi, hukumu za kiporini porini. Aliye na nguvu ndiye anayekula, kama za wanyama vile, aliye na nguvu ndiye atakayekula. Na wana maneno yao mengi wakizungumza namna hiyo, wakijisifu juu ya dhulma wanazozifanya. Wanahamiana kwa sababu ya ukabila na ujamaa, na ushirikina ndiyo ibada yao. Mahali anapofanya ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti mtakatifu wa Makka kuna masanamu 360 yapo ndani ya Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza Uislamu, anapigwa vita na jamaa zake, na wale Waislamu wanyonge wananyanyaswa kwa maneno ya udhia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ananyanyaswa kwa maneno ya udhia, bali wengine wanapigwa, wengine wamefikia kiwango cha kuuliwa. Mashtaka yanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ala tastansir lana, ala tad'u lana. Wengine wakamwambia Rasulullah, limadha nardhi ad-daniya fi dinina, nardha ad-daniya fi dinina, kwa nini turidhika na udhalili katika dini yetu, kwa nini tusipigane? Mtume anamwambia hatukuamrishwa hilo, lam nu'mar bidhalik, zuieni mikono yenu, hatukuamrishwa kufanya hivyo. Na mara nyingine anasema katika hadithi maarufu mashuhuri ile, Hadithi sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba zake, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasiru ar-rakib min Hadramaut, min Sanaa ila Hadramaut. Katika riwaya imekuja hivyo, baadhi ya riwaya kutoka Sanaa, asema Allah atalitimiza jambo hili mpaka itafikia msafiri anatoka Sanaa mpaka Hadramaut, la yakhafu illa Allah, la yakhafu illa Allah wadhiba fi ghanami, haogopi chochote isipokuwa Allah, na anaogopia mbwa mwitu wasije wakala wanyama wake. Amani kabisa, dini itatimia na kutapatikana amani. Kisha anamwambia walakinakum tastajilun, nyinyi mnapenda haraka, fanyeni subra. Kule Mina aliwaambia lam nu'mar bidhalika, sisi hatukuamrishwa kufanya hivyo, subirini, kufu aidiakum. Angalia udhalili waliopata, walikuwa wakipigwa, wengine wakipokonywa mali zao, mpaka masahaba wakaamua kukimbia, wakafanya hijra, wengine wakaenda Habasha, waliopata ndugu wa kuwahami wakahamiwa wakabaki. Hali ilikuwa ngumu, miaka 13 iko pale amepewa utume, mazingira magumu, shirki na kufuru ndio ina nguvu. Lakini Waislamu hawapigani, wakitaka kupigana kulipiza kisasi, zuieni mikono yenu na msimamishe swala. Walipofika Madina, Waislamu walipokuwa na nguvu sasa, wamejipanga vizuri, wakaamrishwa kupigana kujitetea. Ndio mara ya kwanza kuamrishwa vita vya kujitetea. Hali ikaendelea, ikaja amri ya kupigana kuwapiga wale wanaowapiga wao tu, kisha ikaja amri ya kuwapiga wote. Sasa hii ya kwamba nyinyi mnafanya haraka, Allah akajawakumbusha Nisa, katika sura Nisa Allah anawakumbusha Waislamu, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu as-salah falamma kutiba alayhim al-qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allahi aw ashadda khashya وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume, anakumbusha matukio, nipe habari kuhusu wale ambao waliambiwa zuieni mikono yenu msimamishe swala. Yani watu waonewa, Waislamu waonewa, wanauliwa, waambiwa nyinyi swalini tu, sasa hivi swalini tu. Ya Rasulullah, sisi tutauliwa. Nyinyi swalini tu. Haya, watu wanaendelea kuswali, hawakai wakamjadili, Waislamu wauliwa, sisi tuswali tu, kama wanavyofanya watu wa sasa kwamba wenzetu wafa huko, sisi tusome tu, makafiri wamimine mabomu tu. Sasa wataka kufanyaje? Hebu niambie wewe, wataka kufanyaje? Sasa watu walimfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wakati bado, kwa hali tuliyokuwa nayo sisi, wakati bado. Kweli makafiri watuonea, kufuru imesimama, ushirikina uko wazi dhahiri shahiri, utawala tuliokuwa nao ni wa kidhalimu, lakini bado wakati wake. Nyinyi msifanye haraka, kila kitu kinakwenda kwa hikma zake. Sasa wanawachuoni wanasema hivi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema maneno haya yafuatayo kwenye kitabu Aljawabu Sahihu liman badala dina almasih, jawabu la sawasawa kwa wale waliobadilisha dini ya Masihi Isa. Alikuwa ana challenge wa Kristo kwenye kitabu chake hiki, ana kitabu cha Aljawabu Sahihi, kitabu kizuri sana kuonyesha kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa ni mwamba katika mambo ya ilmu, na akiwajadili wa mafalsafa juu ya falsafa zao butu na kuwarejesha kwenye kitabu na sunna. Sasa anasema hivi, wakana ma'muran bilkaffi an qitalihim li'ajzihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kuamrishwa kujizuia kuwapiga wao kwa sababu ya kushindwa kwake, wa ajzi almuslimina an dhalik, na kushindwa Waislamu kulitekeleza hilo. Thumma lamma hajara ila almadina, kisha pale alipohamia Madina, wasara lahu biha a'wanun, akawa ana wafuasi wasaidizi, udhina lahu fil jihad, ndio akapewa ruhusa ya kupigana. Thumma lamma qawu Kisha walipopata nguvu, kutiba alaihimul qital, ikafaradhishwa kwa wao qitali. Nataka msikilize maneno kwa umakini. Waliposhindwa, walipokuwa hawana uwezo kukabiliana na maadui, hawakuamrishwa kupigana, waliamrishwa wazuie mikono yao. Walipopata nguvu, walipohamia Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata wafuasi, ikawa ana dola na yeye ndiye kiongozi wa dola hiyo, na ana wanajeshi wa kutosha na silaha ziko, wakaamrishwa kupigana. Falamma qaw, walipopata nguvu, kutiba alaihim alqital, ikafaradhishwa kwa wao qitali, kupigana. Walam yuktab alaihim qitalu man salamahum, lakini wakati huo pia hawakuamrishwa kupigana wale waliokuwa wameingia mikataba ya amani na wao. Liannahum lam yakunu yutiquna qitala jamii alkuffar, kwa sababu wao hawakuwa na uwezo kupigana makafiri wote. Falamma fataha Allahu Makkata, Allah alipoifungua Makka, ikawa Makka iko chini ya Waislamu sasa, sio tena mji wa masanamu na mji wa makafiri, ikawa ni mji wa Waislamu. Wanqataa qitalu Quraishin muluki al-arabi, na ikakatika mapigano ya Makureishi ambao ndio wafalme wa Waarabu. Wawafadat ilayhi ufudu al-arab, na ukafika kwake ugeni wa Waarabu, wakaingia kwenye bilislam, wakaingia kwenye Uislamu. Amarahu Allahu ta'ala biqitali al-kuffari kullihim, hapo Allah tabaraka wa taala akaongeza tena, akawaamrisha wao kupigana makafiri wote, illa man kana lahu ahdun muaqqatun, isipokuwa wale waliokuwa nao mikataba nao ya amani kwa muda maalum. Wale walioandikiana mikataba maalum kwa muda maalum kwamba sisi tutaacha vita miaka 5, hatutapigana na nyinyi, atakiwapiga nyinyi sisi tutampiga, atakiwapiga tupige sisi, nyinyi pia mtakuja kumpiga. Mikataba kama hiyo ya muda ikaachwa, watu wakawa hawapigi wale walioandikiana nao mikataba. Wa amarahu binabdhi al-uhudi al-mutlaqa, na akamwamrisha azitupilie mbali ahadi zilizokuja bila ya kuwekewa muda. Kuna watu waliandikiana mikataba nao kwamba sisi na nyinyi hakuna vita milele. Mikataba ile ikaambiwa itupilie mbali mikataba hiyo. Fakana alladhi rafa'ahu wa nasakhahu tarka alqital, ikawa kile kilichofuta hiyo ni kuacha kupigana. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anaelezea. Sasa hapa nataka tufahamu kwamba inaangaliwa vile vile hali watu katika kipindi cha kushindwa, kwa kuwa hawana nguvu ya kupambana na makafiri, kwa kuwa hawana silaha, hawana jeshi, hakuna maandalizi yaliyotokea, wanaambiwa wazuie mikono yao wasipigane na makafiri, hata kama wako katika wanaishi kwenye na makafiri. Kama wataweza kuhama wakakaa katika nchi za Waislamu, basi wafanye hivyo. La hawawezi, basi wataendelea kufanya subra katika dini yao. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu As-Sarim al-Maslul ana maneno mengine si anaweka wazi zaidi, anasema faman kana min almu'minin biardhin huwa fiha mustad'afun au fi waqtin huwa fihi mustad'afun falyamal biayati as-sabri was-safhi wal-'afwi 'amman yu'dhi Allah wa rasulahu sallallahu alayhi wasallam min alladhina utul kitaba wal mushrikin. Yule mtu ambaye muumini ambaye anaishi katika nchi ambayo ndani ya nchi hiyo yeye ni mtu mnyonge, hana nguvu, au katika wakati ambao wakati huo wao hawana nguvu, ni wanyonge, makafiri wana nguvu kuliko wao, basi wanatakiwa wazifanyie kazi aya za kuwasamehe na kuwafumbia macho makafiri wale wenye kumuudhi Allah na mtume wake katika wale waliopewa kitabu na washirikina. Tuwamezee kwanza, wanafanya jambo la kumuudhi Allah, wanamtukana Allah, wanamtukana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hatuna uwezo kupigana nao, sisi tuwanyamazie kimya. Tutaweza hivi? Haya si maneno yangu, wala huyu si shehe wa Saudia. Tangu afe ni miaka 800 imeshapita. Ni mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu, tangu afe ni miaka 800 iliyopita. Hata hiyo Amerika haijapata uhuru. Maana tangu aipate uhuru Amerika ni miaka 230 sasa. Sasa huyo amepita miaka 800 iliyopita huko nyuma. Sasa mtu akasema katumwa na Amerika Ibn Taymiyyah. La, anafahamika yeye nani. Maana sisi ni wepesi sana kutuhumu, tuhumu tu, tuhuma tu. Kwa hiyo watu wazifanyie kazi aya za sabri. Sijui huko kwetu kulikuwa kama kuna watu walikuwa kuna nyani watupu, watu walikuwa huko duniani, wallahu aalam. Miaka 800 iliyopita. Lakini watu walikuwepo kwa sababu Ibn Battuta alipita miaka 800 hiyo iliyopita.
Historia ya Ibn Batuta kwenye kitabu chake Ajaibul Amsar ukisoma, alifika Mogadishu, alifika Mombasa, alifika Kilwa, alifika Kilwa Kiswani pale alifika. Ndani ya kitabu chake ameeleza na utawala wa Kilwa akiwa akiuelezea pale, na ilikuwa ni mwaka 720 na kadhaa hivi Hijiria, ambayo ni sawasawa na miaka 700 iliyopita, ambayo ni sawasawa na karne ngapi ilikuwa? Na 13 au 14 takriban, siku nyingi sana. Kwa hiyo watu walikuwepo, mtu sijakaona kwamba huku ulikuwa hakuna, lakini sema ilikuwa hakuna Tanzania. Kulikuwa na dola ya Kilwa na kulikuwa kuna dola ya Zanzibar, na Wasomali walikuwa na dola yao kule Mogadishu, ilikuwa ikiitwa Baldatu Zaila. Ndio ile Imamu Zailai ametokea huko pia, mwenye Nasbu Raya kwa Maori huko. Tayib, tuende na darasa yetu. Sasa Imamu Sheikh Islam bin Taymiyyah ndo anasema maneno haya, anasema Muislamu anaishi kwenye ardhi, katika ardhi hiyo au kwenye nchi hiyo, yeye ni mnyonge, au anaishi kwenye kipindi ambacho kipindi hicho Waislamu ni wanyonge, basi wanatakiwa wazifanyie kazi aya za sabr, zile aya za Maka, wasipigane na makafiri. Wa amma ahlul quwwa, ama wale watu wenye nguvu, fa innahum ya'maluna bi ayati qitali a'immati al-kufr, wale wenye nguvu Waislamu wakiwa wana nguvu kwa wakati huo wanatakiwa wapigane na viongozi wa kikafiri, alladhina yata'anuna fi din, ambao wanaitukana dini, na zifanyie kazi aya za kitali, wapiga alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizya hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Haya ni maneno ya kwanza. Sasa tunapozungumza pia turudi katika uhalisia. Hivi sisi Waislamu katika hali tulionayo hivi sasa duniani, kidunia, katika hali za kiuchumi, hali za kijeshi na silaha na taaluma mbalimbali na teknolojia mbalimbali, sisi tukifanya uwiano na makafiri tunaweza kusema kwamba sisi tuna nguvu au wao wana nguvu? Sisi ni wanyonge au sisi tuna nguvu? Hapa tuje katika upande tu ile kimada ambao nyinyi mnasoma kwenye magazeti na kwenye vyombo vya habari na mnafahamu hata zile teknolojia zilizopo katika nchi za magharibi, alafu linganisha na nchi za Kiislamu namna zilivyo. Je, unatoa hukumu gani katika jambo hili? Na ndio maana utakujua wale jamaa wana nguvu, tena wakusanya nguvu zao na nguvu zetu kutupiga sisi wenyewe. Wallahu a'lam. Yalipopigwa yale majengo mawili pacha WTC mwaka 2011, gorofa mbili, majengo mawili, wamesambaratisha nchi mbili kwa magorofa mawili tu, na pengine wao wenyewe wamehusika kwa asilimia kubwa sana, lakini yamepigwa na watu wamekufa, wale watu wengi, kuna makafiri na Waislamu wamekufa. Sitaki kulizungumzia hilo katika upande wa kwa kirefu, nataka kusema tu kwa yale magorofa mawili tu wakaipiga Afghanistan, wakaipiga Iraq, wakasambaratisha, wakachukua, wakafanya hivi, wakafanya ufisadi wa hali ya juu, na hakuna wa kutia mdomo. Nani anaweza kutia mdomo? Ni alama ya nini hiyo? Myahudi yule pale kawekwa kwa kudidimizwa, kukandamizwa kimakusudi, na uonevu wake dhidi ya Palestina uko wazi, na anafanya ujeuri na silaha za maangamivu yuko nazo na anazitumia katika ujeuri wake, lakini hakuna wa kumwambia chochote. Na kwa upande wa Waislamu wote wako kimya, ukinigusa nitakupiga mimi. Pengine wengine watia jeuri jeuri tu maneno, baadhi ya viongozi wa nchi zinazoitwa za Kiislamu kama Iran, kila siku kutisha tu, nitapiga mimi, nitachafua Tel Aviv, mpaka uguswe wewe, si Muislamu zako ile pale apigwa, aonewa, si upige kama unao silaha, lakini maneno tu. Sasa.
Nchi zimekuwa zimesambaratishwa, hakuna nguvu. Tufanyaje sasa? Tuamua tu hivi hivi. Sasa kama tuamua, je, tutaweza kufikia lengo? Kwa sababu lengo ni kalima ya tauhidi iwe juu. Je, kwa hali tulionayo hivi sasa sisi tutaweza kuinyanyua kalima hiyo kwa njia hii? Haiwezekani. Tunatakiwa sisi tutumie zile hatua alizotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alijipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, akawajenga watu katika msingi wa sawasawa. Na kama nilivyotangulia kusema, angalia alivyowajenga Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wake. Alipowajenga maswahaba katika msingi wa sawasawa, wakawa ni watu wa kweli kabisa katika dini. Waliposimama na makafiri katika vita vya Badri, Allah aliwateremsha malaika. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Allah aliwanusuruni nyinyi katika vita vya Badri na hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni madhalili, wanyonge. Lakini imani ya kweli Allah aliteremsha malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama mahali, yuko na Abu Bakari ameshika kilemba na kilemba chake mpaka chaanguka, ananyanyua mikono anaomba, ya Allah, Allahumma in tuhliki hadhihi al-isaba falan tu'bad abad. Ewe Allah, ukiangamiza kikundi hiki cha watu wakifa hawa hutaabudiwa tena. Allah, lete nusura yako. Anaomba, anaomba. Mara malaika wao wameteremka katika safu, watu wanapigwa, hajui kapigwa na nani. Kichwa kimeruka kule chini, piga piga piga. Watu 70 waliuawa katika washirikina, vigogo washirikina wa Makka walikufa, kina Abu Jahali waliuawa pale. Ni nusura kutoka mbinguni, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa maandalizi haya yalifanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka. Sisi hatuyataki haya, tunakwenda kupigana vitani kwenye jihadi na mirungi yetu mifukoni. Tunakwenda kupigana jihadi sisi, na huku tuna mambo chungu nzima maovu tumeyabeba, tuende nayo hivyo hivyo. Haiwezekani. Hatuwezi kupata falahi sisi, hatuwezi kushinda. Sasa hili ili tushinde sisi ni lazima maandalizi ya kiimani kwanza yawepo, na umsome adui yako yuko vipi. Sisi tuamini kwamba, mimi ninavyoamini itikadi yangu jazim kabisa, moja kwa moja, zile silaha walizonazo makafiri wa kimagharibi na makafiri wa kimashariki si chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama tutasema sawa sawa, si chochote mbele ya Allah. Si chochote vipi? Zinaweza kuwalipukia wao wenyewe zikawaua, au kitu kidogo ikikuwa zilizala ukasikia nyuklia zimezama katika ardhi kilomita ngapi kwa ardhini. Haiwezekani. Allah akaleta mafuriko tu, Amerika yote ikaenda na mafuriko. Haiwezekani. Inawezekana. Nguvu za Allah ni kubwa zaidi. Sasa angalia watu wamesimama Ahzab, kwenye vita vya Ahzab, kwa sababu nyoyo zao zimefungamana na Allah tabaraka wa taala. Wameshajitolea sasa kupigana, kufa na kupona. Allah akaleta kimbunga kikawaswaga wale, wakakimbia wakaenda zao. Wakafa Allahu almu'minina alqital. Allah asema hivyo katika Ahzab, wakafa Allahu almu'minina alqital. Allah akawatosheleza Waislamu na mapigano, hawakupigana tena. Lakini Waislamu wa sampuli hiyo wako wapi? Ndio sisi. Sisi hatutaki dini. Waislamu sisi hatutaki dini, tuna yetu mbali kabisa tushughulisha. Sasa ni lazima turudi kwenye dini. Wito huu watu wanaojifanya kwamba ni watu wa jihadi eti hawautaki. Waislamu wanalazwa waambiwe kwanza jihadi ya nafsi. Mpaka lini bwana jihadi ya nafsi? Mpaka kieleweke, mpaka watu warudi kwenye dini, ndio jihadi ya nafsi itakuwa imeisha, na haishi mpaka wafa. Wamujahidu man jahada nafsa. Lakini kutaka kukurupuka katika mambo, bila ya utaratibu wa sawasawa katika dini ni makosa. Hairuhusiwi kukurupuka katika mambo. Sasa sisi Waislamu tunakuwa tunakurupushana, tukatiana hamasa za uongo na kweli. Kwa hiyo matukio yanayotokea, ukiangalia Afghanistan, ukiangalia Algeria, ukiangalia wapi, ukiangalia wapi, watu wapigana na hatima yake ushindwe na kwa makafiri. Allah anawapenda sana makafiri, eh? Sio hivyo, ni kwa sababu sisi bado hatujasimama sawa. Leo Wapalestina hawawezi kushinda abadan pale walipo, hawatashinda mpaka wabadilishe sera yao kuwa wapiganie Uarabu, waitoe sera ya Uarabu wawe wapiganie Uislamu. Palestina sio ardhi ya Waarabu, kasema nani? Nyie mjui historia. Palestina ni ardhi ya Waislamu.
Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Allah asema maneno haya. Sisi tushaandika katika dhikri, katika Zaburi, kwamba ardhi hii takatifu itarithiwa na waja wangu waumini basi. Lakini kama ni Mayahudi, Mayahudi wana asili pia pale. Nabiullahi Yaqub ndio Israeli, alitoka Badwi ya Filistini. Yusuf alisafirishwa na wasafiri akapelekwa Misri, akaenda akauzwa. Historia inaonyesha hivyo. Alitokea Palestina na baba yake alikuwa akiishi Palestina, mzee Yaqub. Baada ya muda mrefu familia ya Yaqub, yani Israel wa banuhu, wakahamishwa, wakamfuata mtoto wake mzee Yaqub, wakamfuata mwanawe Nabiullahi Yusuf katika ardhi ya Misri. Wakaishi pale, inasemekana miaka 400 walikaa kule. Wakaja zama zile za mafarao mbalimbali mpaka katika Ramses Thani, farao huyo wa zama za Musa, akafanya aliyofanya kwa wana wa Israeli, na Allah tabaraka wa taala akamwamrisha Nabiullahi Musa awatoe wana wa Israeli katika ardhi ya Misri, awarudishe kwao. Wakavushwa kwenye bahari, wakaangamizwa maadui. Angalia sasa Waisraeli wale Banu Israeli walikuwa ni wanyonge kweli kweli. Musa wale kila siku watakao wapigane, Musa anawaambia hivi, istainu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yashau min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin. Muombeni msaada Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ardhi yote hii ni ya Allah, anamrithisha Allah anayemtaka katika waja wake, na mwisho mwema ni wa wacha Mungu. Angalia wana wa Israeli wanavyojibu, wanamwambia Musa, qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, kwa hakika tumeudhiwa sana kabla wewe hujaja Musa, na baada ya kuwa wewe umekuja. Walikuwa wakifanya nini? Firaun alikuwa akiwachinja kwa makusudi watoto wa kiume wote, kila kizaliwa chinja. Watoto wa kike wanabakishwa hai, wanafanyishwa kazi ngumu kabisa, wao ndio tabaka dhalili. Hawajui watajikomboa vipi kutoka kwenye makucha ya utawala dhalimu wa Firaun. Musa anawaambia hivi, asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura madha ta'malun au fayanzura kaifa ta'malun, huenda Mola wenu akamwangamiza adui yenu, wala msipigane naye kamwe. Mkirudi kwa Allah, mkimtaka msaada na mkafanya subra, Allah atamwangamiza adui yenu, yani hamtakuwa na vita tena. Adui ataangamia, kazi yake kwisha, nyinyi mtakuwa katika amani. Sasa wakabaki wasubiri tu, lakini Firauna na utawala wake amekashadai kwamba alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, hivi mimi sio mfalme wa Misri, hii mito yote inapita chini yangu, yote yangu hii. Firauna si uliikuta hii, baba yako aliikuta hii, yako vipi? Akadai yeye Mungu, yeye ndiye mfalme, ndio kila kitu. Ana khairun am ana khairun am sema am hadha, sema am ana khairun am hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu, jazakallahu khair, am hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Ajifadhilisha na kujipiga kampeni kwa watu. Hivi kweli mimi mkinitazama mimi ndiye bora au Musa huyu mtu ambaye hata kuzungumza hawezi? Watu kweli ukiangalia Firauna alivyo mashaallah. Sasa akajifanya mpaka ile shakhsia yake pia ajifanya kwamba yeye Mungu. Lakini nini kilitokea? Allah akamwangamiza Musa, nani Firaun alayhi la'natullah, akawavuta kwa namna wanayotaka wao, wakaingia baharini wenyewe. Firaun hakutiwa kitanzi akapelekwa baharini bwana, kwamba Musa akawachukua akawafungasha akawapeleka baharini kama mzigo. La, waliingia wenyewe kwa hiari yao taratibu, yalla twende, wakaingia, wakaachwa mpaka wa mwisho walipoingia bahari ikarudi ikafunga. Wana wa Israeli hao wanakwenda zao. Allah anawaambia katika Qur'ani pia, wa idh faraqna bikum al-bahra faanjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun, tukawapasulia bahari tukawaokoeni nyinyi, tukawaangamiza Firauna na wafuasi wa Firauna tumewaangamiza, na hali ya kuwa nyinyi mnawatazama.
Au mtu anakunywa maji pipa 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 nje, amekwisha. Wao wanatazama hivi, hao jamaa wanakufa. Sasa Allah hawezi kuiangamiza Amerika hivi. Kwa hiyo wakaingia sasa, waingie kwenye ardhi muqaddasa, warudi kwenye ardhi yao, wakaleta ujeuri. Allah akawapiga tihi ya miaka 40, wakawa wanatangatanga katika ardhi, yatihuna fil ardh. Aya Allah tabaraka wa taala ameeleza katika sura Maida, aya ziko kwa urefu lakini sitazitaja. Pia vile vile wakaja baada ya muda, Yusha bin Nun akawapanga wana wa Israeli, akawarudisha katika usawa baada ya kifo cha Musa. Maana Musa alayhi salatu wasalam amekufa wakati wanatangatanga katika miji. Wana Israeli hawana mji, wao wanatembea na mahema tu, wanahangaika kwenye majangwa, watazunguka huko, watapiga kambi hapo, watakaa mwezi. Unaona vipi maji yameisha, wanda huko, watangatanga, hawana nchi, wazunguka tu, yatihuna fil ardh. Basi Allah aliwaharamishia miaka 40 wale. Qala fa innaha muharramatun alaykum 40 sana. Kuna qiraa kusimama hapo, alafu yatihuna fil ardh. Pia vile vile fa innaha muharramatun alaykum 40 sanatan yatihuna fil ardh, ni haramu kwenu nyinyi miaka 40 watakuwa wanatangatanga katika ardhi. Fala ta'sa ala alqaumi alkafirin. Kwa hiyo wakashindwa kuingia, lakini wakati wa baada ya Musa wana wa Israeli waliporudi kwa Mola wao, Yusha bin Nun, Joshua ibn Nun akawaingiza katika ardhi ya Palestina, wakakaa pale ardhi yao kwa sababu ya Uislamu. Yeye alichokifanya Yusha bin Nun akawagawa mataifa 12 kama walivyo asbab, yeye akawa ndio mkuu wao, lakini katika kila ukoo koo moja akamweka mtawala mmoja, wakamwekea kadhi yao. Nyinyi watoto wa Yahudha kadhi yenu huyu, nyinyi watoto familia ya Yusuf kadhi wenu huyu, familia Benjamin kadhi wenu huyu, familia ya Robin wenu huyu, familia sio ya nani wale Zayalon watoto wa Nabiullah Yaqub, majina yao watoto 12 akawagawa katika hilo. Hali ikaendelea hivyo, baadaye ikaja zama za ufalme. Wana wa Israeli hao hao wakaja wana wa Israeli wakampiga Talut, wampiga Jalut, Daudi akawa mfalme katika wana wa Israeli, Bani Israeli wakatawala pale. Alipofariki Nabiullah Daudi akarithi mwanawe, wawaritha Suleimanu Dauda, Suleimani akarithi, akamrithi Daudi, akarithi pale, akakaa akawa mfalme, na akapewa ufalme ambao haujawahi kupatikana au hautapatikana kwa mtu yeyote, kwa mfalme yeyote, kwa sababu alipewa mamlaka hata ya kuzungumza na wanyama. Ndege wanakuja, anakaa anazungumza nao, wanakwenda zao, wanakuja kuku, wanakuja nini, anazungumza nao, akizungumza anawasikia, na yeye akisema wanamsikia, anazungumza nao, anazungumza na sisimizi na vidudududu, hasharat. Allah amempa uwezo huo, mfalme gani anaweza hivyo? Kwa hiyo alikuwa na mamlaka ya kutosha kabisa. Ukaja zama ya tashtiti, wakaanza kugawana, kupigana hivi na hivi, wakaingia wale Warumi wakawapiga, na Wakristo pia wakatawala katika zama fulani. Wakristo wakatawala kwa muda mrefu ndani ya Palestina, kwa sababu ilikuwa ni wakati wao sasa. Na ulipokuja wakati wa Uislamu sasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amedhihiri, aliyekwenda kuwatoa makafiri katika nchi ile, wale makafiri ambao wanadai kwamba wao ni Wakristo lakini wapagani, akawatoa. Aliyewatoa ni Umar radhiallahu anhu. Nyinyi tokeni sasa, hamstahiki kukaa hapa. Ndio Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa ikakaliwa na Waislamu tangu siku hiyo. Kwa mpaka leo yetu kwa sababu ya Uislamu, lakini kama kwa sababu ya Uarabu hatutaiweza ile, hapakaliki pale. Pale hapakaliki vivi. Sisi tunachokataa ni ile dhulma wanaofanyia wale Waislamu, lakini kama kweli wale wataupigania Uislamu lillahi sawa sawa, lillahi rabbil alamin, wasidanganywe na wale kina Yasir Arafat, kina Mahmud Abbas na wengine watakaokuja na siasa ya Ikhwan Muslimin. Hawataweza kuichukua ile Palestina, hawataweza. Sisi tuomba Allah tabaraka wa taala aikomboe ile Palestina, ile ardhi takatifu ya Masjid al-Aqsa kutoka kwenye mikono ya makafiri wa Kiyahudi na makafiri mwingine yoyote. Lakini Waislamu watakaporudi katika njia sawa sawa. Kwa hiyo hao wanaofanya vidomodomo nchi, sio tuna makombora masafa marefu, mpigeni Myahudi, si mna uwezo. Kwa hiyo hiki kimya kinaonyesha kwamba watu hawana uwezo.
Sasa uwezo hauna maserikali makubwa makubwa yenye mapesa, utakuja kuweza wewe mwana kijiji cha ujamaa? Wakataka lazima tupigane, tusikubali sisi. Utapigana na nani? Lengo nini? Kwani lengo letu sisi la kupigana ni nini? Ni i'lau kalimatillah. Je, kalimatullahi inaweza kusimama kwa hiyo njia unataka wewe? Tusidanganyane bwana. Jihadu fi sabilillahi ina wakati wake, una taratibu zake, hatuwezi kuzikiuka. Na kila wakati kuna sampuli yake ya namna ya jihadi fi sabilillah. Kwa hiyo kuna wakati mwingine jihadi kubwa inakuwa ni watu kufanya ulinganizi na kuwalingania watu kuwarudi katika usawa na kuwaingiza wasiokuwa Waislamu katika Uislamu na kuwarudisha Waislamu katika Uislamu sahihi kwa mafundisho yaliyo sawa sawa. Hiyo ndiyo jihadi ya kweli katika wakati huo, kama wakati uliokuwa nao na kama wakati aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Makka. Kwa hiyo haya yakifahamika, kuna malengo mengine ya jihadi kama vile kurudisha uadui wa makafiri, kuikinga dola ya Kiislamu hapa wakati watu wana nguvu, kuwatia adabu mutamaridina na nakifina, wenye kuvunja ahadi, wale watakufanya mapinduzi, kadhalika kuwatia hofu makafiri na mengineyo. Lakini pia kuna dhawabit za jihadi ambazo zinatakiwa zichungwe na masharti yake. Lakini mimi naona hizi dhawabit tuziache hapa kwanza, yaani tutaendelea insha Allah baada ya majlisi hii, na leo tutaanza saa 8 insha Allah, iwe ni ngwe nyingine tumalizie. Ama kwa haya niliyozungumza kwa sasa hivi yanahitaji watu kuyaulizia maswali. Najua mna maswali mengi, lakini mimi insha Allah biidhnillah nitayajibu maswali yenu, na hizo shubuhati mlizonazo ambazo mmezisikia sikia kwenye CD wapi ukawa umezikusanya zishaulizwa zaidi ya mara 10. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza, sio ukaona umekuja na swali jipya. Hakuna swali jipya katika haya. Kwa hiyo wewe uliza, lakini ujue likulli suali jawabu biidhnillah. Swali lolote unaleta katika hizo shubuhati za kwenye ma CD ina jawabu lake. Usije ukaona kwamba umeleta jambo jipya sana. Naam,
Naam. Mimi nilikuwa na maswali mawili Ustaz.
uliza bwana.
Swali la kwanza ni kuhusiana na Afghanistan. Ilipokuwa jihadi ya Afghanistan, tumesikia baadhi ya watu au tumesikia baadhi ya fatawa za mashekhe wakubwa katika mashekhe wa kisunna wakisapoti ile jihadi. Sasa ilikuwa ni jihadi difai au vipi? Na swali la pili ni kuhusiana na jumuiya hii, jumuiya ya Uamsho. Vipi jumuiya hii na ulinganiaji wake na mwenendo wake kwa ujumla?
Swali lako la kwanza muulizie kuhusu Afghanistan kwamba mashehe
Ni mara ya mwanzo kipindi kile cha Urusi walipovamia kuna ni jihadi.
walisema kwamba jihadi, mara ya pili wakasema si jihadi.
Mara ya pili.
Haya ni maneno ambayo yanatumiwa. Angalia mashehe wanapokuwa vigeugeu, wanatumiwa na Marekani. Haya ni katika maneno ambayo yanaelezwa sana, lakini si maneno ya haki. Nitayajibu kwa kirefu kidogo, kwa sababu kauliza jambo la kihistoria. Kwa hiyo nitalifafanua kwa kadiri ya kueleweka, lakini historia yake ni ndefu. Afghanistani ni nchi ya Kiislamu siku nyingi, Uislamu ulifika siku nyingi sana tangu zama za makhalifa, na katika baadhi ya miji umetoka maulama wakubwa. Lakini matatizo ya Afghanistan ni kama matatizo ya ulimwengu wote wa Kiislamu kwa ujumla, au sehemu kubwa ya ulimwengu wa Kiislamu na nchi nyingine zisizokuwa za Kiislamu. Wakoloni walipoingia katika nchi hizo, wamishonari walikuja wakaingilia miji ya Waislamu na wakaitawala kwa lengo la kueneza dini zao na kadhalika kutawala watu kisiasa na kifikra na mali na uchumi wao, kuchukua uchumi wao. Kwa hiyo wale wakaja wakaingiliwa na Warasha, Urusi wakati huo ina nguvu, wakaja wakawakalia pale, na wale ni wakomunisti kama wanavyofahamika, hawataki dini, ni makafiri mulhidun kwa muda mrefu sana, na walikuwa na vibaraka wao wakiwaweka pale kwenye madaraka, wakitumikia matashi yao, matakwa yao kwa muda mrefu. Lakini pia pamoja na udhalimu wote na nguvu zote zilizotumika dhidi ya Waislamu, lakini Waislamu walikuwa wakifanyia kazi Uislamu wao katika baadhi ya maeneo. Lakini kitu kibaya zaidi ambacho kilienea kwa Waislamu ni tarika za kisufi, hasa tarika ya Deobandi, tarika Deobandia, tarika ya kisufi, ambao hawa hatofautiani sana masufi wengine kama tarika za Qadiria na nyinginezo na Alawia, hasa katika masala ya makaburi na kwenda kuomba misaada kwenye makaburi. Na nchi zile kunapatikana kwa kiasi cha juu sana mihadarati. Watu wengi wakawa pia wanafanya biashara katika hao Waislamu, kwa sababu asilimia karibu 99 ni Waislamu, wanafanya biashara za mihadarati na kwao ni kitu cha kawaida tu. Sasa ulipokuja mwamko miaka ya 60, 50, 60, 70, mwamko ule watu kutaka kujikomboa, na nyuma ya hapo pia kukawa kuna nashati ndogo ndogo za kujikomboa. Kila watu walikuja na mitazamo yao. Kuna watu walikuja na mitazamo ya kuingia na kujikomboa kwa njia za kisiasa na kufuatilia mikataba ya Umoja wa Mataifa hivi na hivi, njia za kisiasa kama za diplomasia, waliona kwamba zitasaidia labda. Na huu ulikuwa ndio mrengo wa kina Burhanuddin Rabbani ambaye alikuja kuwa rais wa Afghanistan. Wao walikuwa waona hakuna haja ya kupigana. Kuna watu walikuwa na fikira hizo, kwa maana watamuondoa kisiasa na hivi na hivi ili wapate uhuru kama walivyopata uhuru nchi nyingine, alafu wafanye chaguzi zao kisiasa kama nchi nyingine. Wengine wakaona hapana, lazima mapigano, tupigane nao. Fikra hii iliafikiwa, lakini si na wote, kwa maana kwamba watu tu waanze kupigana, bali kuna wengine walikuja na fikra ya kwamba kwanza tuiamshe jamii ya Kiislamu, tuwarudishe Waislamu katika usawa. Kwa hiyo mapigano yetu yajenge katika misingi ya jihadi ya haki, kwenye tauhidi kwanza, alafu tutoke na watu wakiwa ni muwahidun. Jambo hili litamaliza kama ni miaka 10, 15, lakini kama nguvu zetu zote tutazielekeza katika hilo, mwamko utapatikana, tutasimama sawa sawa. Hawa walikuwa katika mrengo wa salafia wakiongozwa na Sheikh Jamilu Rahmani ambaye jina lake ni Muhammad Hussein Abdul Mannan, Muhammad bin Hussein bin Abdul Mannan. Yeye katika sehemu za Jalalabad katika mkoa wa Konar, kwa salafi. Wengine wanaona vita tu, hamna kucheleweshana, kina Sayafu hao, kina Mujaddidi, kina Hikmatyar na wengineo. Kwa hiyo Sheikh yule akafanya juhudi yake kule katika sehemu yao, na alhamdulillah kwa kiasi kikubwa dawa ikawa imesimama sawa sawa, na huku wakiwapinga wale mukhalifuni wanaokwenda kwenye jihadi bila kuangalia taratibu za kisheria. Anawapinga kwamba mwende sawa sawa, watu wa mrengo wa kiikhwani. Vita vikawa vinashtadi kila baada ya muda. Miaka ya 79, 78 Waarabu walitoka katika nchi za Kiarabu kwenda kusaidia kule, kutoka Misri, kutoka Sudan, kutoka Saudia, kutoka Kuwait, na misaada mingi ikawa inapelekwa kule, hasa kutoka nchi za matajiri za Kiislamu. Wakawa wanasaidia na fatawa zinapelekwa kule, fatawa za wanawachuoni ikawa zinatoka na watu kuwashajishwa kupigana jihadi fi sabilillah. Lakini kuna mambo mengi ikawa yanafanyika watu hawayafahamu, wala masheikh hawafahamu. Wao wanafahamu tu kwamba hawa ni Waislamu wanapigania dini, wanapenda basi. Kuna shekhe mmoja anaitwa Siraju Zahrani, ni Msaudia yeye, alikwenda kule wakati si shekhe, wakati ni kijana tu, katika vijana waliotoka kwenda kupigana jihadi.
Yeye hakufikia katika zile kambi za Waarabu, alifikia kwenye kambi za Wapashtum na nyingine katika wa Afghanistan. Sasa kuna vitu aliviona yeye. Kwanza aliona kwamba namna walivyokuwa na uadui, na hata wale Waarabu walikuja kuwasaidia. Wakati mwingine anasema anaweza kutuma vijana wa Kiarabu, nyinyi hebu kachukueni madumu ya maji pale mwalete huku. Wakienda tu vile, mmoja atoa AK yake 47 anaanza kuwapiga, anawaua bila sababu yoyote. Anasema tukio kama haya tumeona zaidi ya mara moja. Wanafanywa hivyo, yani wanawaua wenzao, wametoka nchini kwao kuja kuwasaidia kwenye jihadi, wanawaua. Alafu kitu kingine, wana taasubi ya hali ya juu na madhehebu ya Hanafi na hawataki sunna. Wanawaita hawa mawahabi, wanasema tukimaliza hapa tunaweza kupambana na mawahabi. Alafu ni watu ambao sasa shirki wameziongoza, wanaweka mbele sana mambo ya shirki, ushirikina. Wale wanakwenda kwenye jihadi wamevaa mahirizi, waweza kuingia kwenye hema hivyo wakuta juu kumetundikwa tunguri. Jamani, sasa hii jihadi ya vipi? Mbona mambo ndio haya? Sasa wao hawataki kuambiwa. Ukimwambia vita, anaanza vita na wewe. Makaburi kila mahali. Akasema hii hali ngumu sana. Wanaswali pale, wanaswali kihanafi wale. Watu wala dhalin, hakuna amin. Swala zinaswaliwa hivyo hivyo. Watu bado wanatumia mambo mihadarati, drugs bado watu zinafanya, yani zimo bangi, watu wanavuta. Si jihadi ya vipi? Sasa yule bwana atafuta namna ya kutoka, anatoka vipi? Yeye na wenzake wakapata makhraj, wakenda katika mukhayyamu za Waarabu katika muhafadha mwingine, wakakutana na baadhi ya masheikh kama Sheikh Abdullah Izam, wakawakuta wenyewe viongozi kile kina Usama bin Laden, kina Ayman Zawahir na wengineo. Sasa yule bwana akawa anaeleza, sasa hii haya mambo ya vipi, mbona watu kinyume na sunna, kinyume na tauhid? Si wakati wake sasa hivi, subirini kwanza, msifanye namna hiyo. Wana tulizo tulizo. Lakini sasa shekhe, mtu anakwenda jihadi na hirizi inakuwaje? Wenyewe. Hali ikawa namna hiyo, wanatuliza tuliza. Yule bwana akawa nafsi yake haijaridhika. Alafu wale kina Sayafu wakawa wanatoa makalati, wanazienda kwenye magazeti, wanawakufurisha kina Sheikhul Islam bin Taymiyyah, kina Muhammad Abdul Wahhab. Sema Sheikhul Islam bin Taymiyyah, Ibn Taymiyyah, Muhammad Abdul Wahhab, King Fadi, Ibn Bazi, Ibn Uthaymeen, Sudaisi, Subaili, Una Imani, Suna Hay'atu Kibari, wote hawa ni makafiri kwa sababu wanasema Ar-Rahmanu ala arshi istawa. Wanasema wanaitakidi kwa sababu Allah yuko juu, wao ni makafiri. Yule bwana akazikusanya data zake zote zile, akaona huku hakuna jihadi huku. Sheikh Abdullah Zaharani anasimulia karibu saa 1 na dakika 40 nzima anasimulia mkasa aliupata alipokwenda Afghanistan. Amekaa muda na ameshiriki katika jihadi ya kumuondoa Mrasha. Kule Konar, Sheikh Jamili Rahmani bado anaendeleza dawa yake, na kule wakawa wanajitawala wao wenyewe na jimbo lao wanajitawala, na tauhidi imesimama, ukiingia ni sunna tu. Sasa anawapiga vita wale wanataka jihadi na mkaraganyiko wa watu wote, mseto, Shia yumo, nani, takataka zote zimo. Jamaa, hizo takataka zenu hazitawasaidia kitu, mtafika mahali mtakulana wenyewe kwa wenyewe, tengenezeni safu yenu. Sasa maneno yale yakawa yanawaudhi. Kuna kijana mmoja katika kambi ya kina Usama bin Laden ni Masri, anaitwa Mahmud, kama sijasahau, Mahmud al-Masri, kitu kama hicho. Wakapanga njama wao wenyewe binafsi, akatumia huyo kijana akaenda mpaka Konar kwa Sheikh Jamil Rahman, akaingia msikitini kama vile anakwenda kuswali swali pale, akakaa na msahafu wake anasoma, kumbe anakula timing ili shekhe akae katika target yake. Shekhe alipokaa kwenye target yake, Sheikh Jamil Rahman akampiga risasi tatu za kichwa. Shekhe akaanguka akafa pale, akamuua shekhe wa kisalafi. Alafu yeye mwenyewe akakoki pale akajipiga naye mwenyewe akajimaliza. Wakawa wamemuua. Wakaona sasa huyu ndo kimbele mbele, tutapiga jihadi kuya tummalize, wakammaliza. Lakini shekhe alikuwa akiwaambia jamaa, jihadi haiwezi kusimama. Kuna baadhi ya makalati zake kuna haja kuzifanyia tarjama. Jihadi haiwezi kusimama na watu kila mihadarati. Jihadi haiwezi kusimama na watu katika fiski kama hii. Angalieni Waislamu wameshindwa wakapigwa katika vita vya Uhud kwa dhambi moja tu. Sisi tunafanya mangapi? Hao ni watu wa khiana, mashia, msishirikiane nao, kadha kadha, anazungumza. Sasa haya yakawa yanawaudhi.
Kama hivi tunavyozungumza sisi, haya maneno ya wanaharakati ya waudhi, watamani kutuua. Kweli wakamuua yule, wakaona ushamaliza mzizi wa fitna. Kweli wakapigana walivyopigana kwa muda, na huku wakati huo huo wanapata msaada kutoka Marekani. Sasa Marekani ndio waliwasaidia Watalibani na Wapashtun wote, akawa wanawapa silaha. Silaha zimetoka Amerika, zinaingia Pakistani, zinaingia Afghanistan. Kuna mawakala. Kwa sababu Amerika target yake ni kumuondosha Mrasha na kuiteremsha ateremke. Kwa hiyo vita ikapigana pale. Walikuwa Afghanistan hakuna hata kiwanda cha kutengeneza sindano ya kushonea viraka, hamna kiwanda hicho. Hawana uwezo wa kuchukua silaha, wala mafakiri, hakuna pesa. Amerika analeta silaha, analeta pesa, ameleta majasusi, ameleta makomandao kupigana na wale ili Russia ianguke. Wanaharakati kwa wao wakati huo kusaidiana na Amerika yafaa. Wakasaidiana na Amerika katika hilo, wakapata msaada, wakaiteremsha ile daula ya Urusi ikaanguka pale. Wakabaki wenyewe sasa, watazamana machoni, huyu Sunni, yule Shia, tutaishi vipi sasa? Simliambiwa? Si ndio maneno wanasema jamani, tumekwenda kuwinda sisi. So wakati watu tunawinda hauangalii kwamba wewe umeshika gongo, kwamba huyu kashika kidumu cha maji, yule kashika gongo, yule kashika bunduki. Sote ndio hiyo, tuko pamoja, sio? Yule kashika nyavu. Sasa tumepiga tupata nyama, anaangalia kwanza wewe una silaha. Nitakuelewa vipi bwana? Nitakutafuna wewe mimi. Sote tumo bwana, mgao kwa wote. Sasa mwambia, oh wewe kwanza wewe Shia. Shia, mimi simepigana. Vita ikaanza miaka 5 wanatafunana tu. Piga nikupige, piga nikupige. Hawataki serikali ya Burhanuddin Rabbani. Mpaka Burhanuddin Rabbani akalipua bomu akauliwa. Watalibani pia nao pia wakawa haikubali serikali, lakini pia hawakubaliani na Mashia. Vurugu mechi, Talibani wakashika nchi. Haya mambo ni mageni kwenu? Si yanajulikana? Serikali ya Talibani ikashika nchi. Rais akawa ni Mulla Muhammad Umar ambaye ni sufi wa tarika ya Deobandi. Sufi mkubwa sana. Ana chuki tena Ahli Sunna wal Jamaa. Katika mambo waliyofanya wakalivunja lile sanamu la mabudha lile. Lakini makaburi wakaacha vile vile misikitini, sema makaburi makubwa wanakwenda kutufu na wengine wakigaragara pale. Sasa mna nini nyinyi? Kwani shiriki ni hii tu na hii pesa shiriki? Sasa wamepigana na Mashia sasa. Wamepigana, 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 wamepigana. Mashia wakajitenga zao huko kaskazini, Mazari Sharif. Mashia wale walikuwa hawakubaliani na serikali ile. Wale na mchanganyiko na mawahabi ndani na nini. Kwa hiyo walipojitenga kule wakawa kwa kivyao vyao. Si nyinyi mlisoma kwenye magazeti na nyinyi mna TV majumbani mwenu, sio? Mliona kupitia madushi namna wale wa Marekani walipokuja, waliingia kupitia wapi? Walipita kwa Mashia. Wakakaa wakashirikiana nao, wakawapa silaha. Sasa tuende kwa watoto wa Talibani. Na sababu ya kutaka kumpiga mtalibani kwanza ni baada ya hiyo milipuko, alafu pia walikuwa wanamtaka Usama bin Laden. Usama bin Laden ameoa kwa Mulla Omar, katika wake zake mmoja ni mtoto wa Mulla Omar, ni mkwewe yule. Sasa Marekani kwa makusudi wakasema sisi tutamtaka Usama bin Laden kwa sababu ndio anapanga njama zote hizi, yeye na Ayman Zawahiri, tutamtaka huyu Usama. Wametegwa hapo. Wakakaa kwenye bunge lao wakajadiliana, wakasema Usama nenda. Usama sasa mimi siendi. Usama alikataa. Kwanza kabisa wale walisema kwamba Usama nenda. Usama itabidi aende kwa maslahi. Hatuwezi kupigwa sote kwa sababu yake yeye tu. Aende. Yeye akasema mimi siendi. Na yeye tayari ana kundi lake, ana mtandao wake. Wale ni Talibani, yeye ni Al-Qaeda na kundi lake. Mtandao wake ni mpana. Sasa mimi siwezi kwenda. Ndio akaingia kwenye majabali huko. Njoo msalimisheni au tutawapiga. Hatumtoi. Ikasema sasa hatumtoi kwa sababu pia hawawezi kumtoa. Si rahisi, hawana serikali ya hivyo kupambana na Al-Qaeda. Kwa hiyo Amerika akaingia, akafanya aliyofanya, imekwenda miaka nenda miaka rudi, Mpaka serikali ya Taliban ile imeanguka, wakamchukua mshia wakamweka pale Bwana Hamid Karzai. Nasikia amemaliza muda wake sasa hivi. Yule Hamid Karzai ni mshia yule. Kwa hiyo akapiga pale, alipomaliza akamweka mshia. Yeye endelea kutawala hapo. Afu sisi tunakulinda. Si kuna kitu gani wanaiba kule? Naiba gesi. Allahu almusta'an. Na pia na drugs pia pia wanaziiba sana. Almuhimu ni kwamba wamemweka pale, ni kuwa wamemweka mshia. Hawa Shia wana nini hawa? Maana kule Iraq pia amepiga, alipondoa akamweka mshia. Mbona mimi sielewi elewi hapa? Eh? Sasa wanakubaliana vipi? Mbona Irani akikaa aonekana kama anazungumza kwa ujasiri sana dhidi ya Marekani na nini? Lakini mbona hawa Marekani wakifanya mambo yao alafu waweka mashia hivi, kuna nini? Sasa ndio jihadi ya Afghanistan ilivyokuwa bwana. Walimuua bure shekhe watu wa kisalafi Sheikh Jamil Rahmani kwa makusudi, kwa dhulma. Waona kwamba anawakwaza. Hawa wamefika wapi sana dola yao? Dola imefika wapi? Sasa sisi tupigana ili baadaye ajatawala mshia, sio? Ndio lengo letu. Hiyo litakuna kalimatullahi hiya al-ulya iko wapi? Sasa nataka kusema kwamba hukumu sasa hapo ndo mahali shahidi. Sheikh Siraji Az-Zahrani yeye mwenyewe kwa kuelezea, mimi maneno yangu niko nayo kwenye simu yangu hii, lakini sauti yake iko hafifu, yaani kwa maana kwamba si sauti kubwa, lakini maneno yako katika saa 1 na dakika 32 na sekunde 52. Anazungumza Sheikh Siraji Zahrani akielezea hali halisi. Sasa asema mimi ndio niliotoka kule nikamfuata Sheikh Ibn Baz, nikamuelezea, nikamwambia Sheikh, sikiliza bwana, kule Afghanistan mimi nimekwenda. Akamuelezea story kamili, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Akaeleza yote aliyoyaona. Asema nikatoka pale nikaenda kwa Ibn Uthaymeen, si ndio wanatoa fatwa hawa, nikawaelezea hali halisi iliyoko kule. Na Sheikh Muhammad katika kaseti moja ile Wankashafa al-Qina, au si kaseti, ana kaseti gani sijui, wallahu a'lam. Sheikh Muhammad Hadi al-Madkhali alielezea, akawa na watuhumu wale kina Safar al-Hawali, si ndio nyinyi mlikuwa mkiwashajisha masheikh watu fatwa kwamba ni jihadi, lakini sisi tumepata magazeti na makala za kina Sayyaf wakizungumza wakiwakufurisha wanaochuoni wa Saudi Arabia na wakiwakufurisha maulama wa ahli sunna waliotangulia huko nyuma, kina Ibn Taymiyyah na kina Ibn Qayyim, wale ni masufi, wale kadha. Mbele ya Sheikh Ibn Baz kina Safari wanasutwa pale. Sasa kwa mahali na mazingira walioelezwa wanawachuoni na kubainikiwa na mambo, badala ya kuwa wale watu wengine walikuwa wakiwadanganya, hukumu zikaja tofauti. Mtu anaweza ukatoa hukumu kwa ile hali iliyoelezwa. Kwa mfano, mke na mume wamegombana. Kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume, mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashtaki, anamshtakia mumewe, ya Rasulullah, mume wangu mimi nikiswali anipiga. Ukiswali akupiga? Mimi nikiswali anipiga. Mimi nikifunga pia anipiga, ananiambia nifungue. Kweli? Hebu muite mumeo. Sasa anapokuja mtu kutoa ufafanuzi utajua kwamba kuna kitu kweli ampiga, lakini kivipi? Yule mume atoa ufafanuzi, mbona wewe wampiga mkeo wakati anaswali? Asema bwana, huyu mwanamke akianza kuswali sasa hivi kama itakuwa labda ni saa 10 atakuja maliza saa 12. Anasoma sura ndefu na mimi nina shida naye. Si mnaelewa? Basi soma sura fupi. Mimi namuhitajia yeye, bwana kusubiri wewe. Swala hizi akisimama hapo Bakara, Ala Imran, Nisa. Lakini mathalan kama asingemsikiliza yule mwingine angemwambia da, mume wako dhalim sana basi. Hafai kabisa huyo. Mulhid, murtad. Sasa mtu anapotoa fatwa, anapopewa, anatoa fatwa kwa mujibu wa maelezo anayopewa. Lakini ukipata ufafanuzi mwingine ukabainikiwa, watoa kwa mujibu. Akamwambia vile vile, la tasumanna imra'atun wa ba'luha shahid. Asifunge mwanamke na hali ya kuwa mumewe yupo. Mumewe akiwa yupo, yuko hadhir, mwanamke haruhusiwi kufunga sunna ila kwa idhini ya mumewe. Sio kujifungia tu kwamba mume wako akita njoo, mimi nimefunga. Umefunga kwa idhini ya nani?
Umeruhusiwa na nani? Si sunna tu. Sharti upate idhini ya mume. Huo si ndio Uislamu? Sasa hii ni jumla tu mingi katikati, usimkauliza maswali katika nukta hiyo. Hapa tuko kwenye nukta ya mashekhe namna walivyobadilisha fatwa baada ya kuelezewa ufafanuzi, waliopewa ufafanuzi wa kina kabisa kuhusu hali halisi ilivyo. Fatwa ikaja tofauti. Hata mimi pia nikiambiwa nitaleta fatwa tofauti. Watu hawapigani jihadi. Kuna jihadi hapo? Hapo hakuna jihadi. Swala la pili, swala la kwanza silimisho. La pili, swala la muamsho. Uamsho wao wenyewe wanakiri. Mmoja katika safu za juu za uamsho katika viongozi wao wenyewe wanakiri kwamba sio kama wanapigania Uislamu, wanapigania Uzanzibari. Wazanzibari tumenyanyaswa, muungano huu ni wa dhulma, hatukubali. Kwa hiyo Wazanzibari wenyewe tutaikomboa nchi yetu wenyewe. Wewe Kificho mnafiki, Mansuri mnafiki, Jussa mnafiki, Maalim Seif wewe mnafiki. Atakayesema muungano udumu kichwa chake halali yetu. Yaani maneno wanayozungumza kwa hamasa, wao wanachozungumza ni Uzanzibari na sio kusimamisha dini ya Allah tabaraka wa taala. Wanaandika tu bendera yao, wameandika la ilaha illa Allah, lakini ni nembo tu, kama vile alivyofanya Saddam baada ya kuivamia Kuwait. Yeye ana maguvu, badala ya kumpiga Myahudi anakwenda kuwavamia wa Kuwait, maskini ya Mungu, maskini kabisa, watu madhaifu. Sasa anakuja kutolewa eti ambaye maskadi yake anaandika Khalid bin Walid, mwingine la ilaha illa Allah, mwingine Allahu Akbar, ili kuwazuga Waislamu waone kwamba apigana jihadi. Si wewe umekwenda umeingia umewavamia wale Waislamu wenzako wa Kuwait, umekwenda kupora mali zao, wanajeshi wameingia wamepora mali kwenye maduka madhahabu, wamebaka wanawake wanafunzi katika mashule, wamefanya ufisadi mkubwa, wizi, wameingia majumbani waiba vitu. Baathiyuna, wanajeshi wa nani, wa Saddam. Sasa wanasema hii ni safari, tukitoka Kuwait tunaingia Riyadh, yaani ukitoka pale wanaingia Saudi Arabia. Sasa si wenyewe wanasema Waswahili kwamba ukiona mwenzako anyolewa leo utie maji, tia nywele zako maji. Sasa sisi hatumwezi Saddam, jeshi lake ni kubwa na ana silaha nzito, na hata kama tutapigana naye uharibifu utakuwa mkubwa sana. Tufanye nini? Wale watawala wakawatupia jambo hilo wanawachuoni maulama, jamani, hebu liangalieni katika jambo hili katika sheria ya Kiislamu, yafaa sisi kukodisha jeshi lenye nguvu zaidi kuliko wao, tukazuia uadui wao, kwanza tukawanusuru ndugu zetu na sisi tukajiwekea ulinzi dhidi yao, yafaa? Wanawachuoni wakakaa wakajadili jambo hili, walikhtalifiana, sio kwa maana hawakukhtalifiana, lakini mwisho ikatoa karari kwamba hukumu yake hii ni sawa na hii. Sikiliza sasa, na wewe utatoa hukumu mwenyewe. Mfano, mtu amevamiwa nyumbani kwake, wewe ni Muislamu, ukavamiwa na majambazi 5, 6, 10, wote Waislamu. Kuna Muhammad, kuna Ali, kuna Abubakar, kuna Uthmani, kuna nani, kuna Abdurrahman, wote Waislamu wamekuvamia majambazi, wana silaha, wamekuja nyumbani kwako. Pengine washaona washaruka ukuta sasa, baada ya kuvunja mlango tu waingie ndani, wachukue wanachokitaka na wafanye wanachokitaka. Lakini una jirani zako hapo, jirani huyo hapo ni askofu, mwingine si nani, Bwana John, mwingine si Samuel, Wakristo watupu. Je, itafaa kuwaita majirani zako Wakristo waje kusaidia katika hili tatizo ulionalo hivi sasa hapa? Itafaa kwa majirani majambazi? Hauwezi. Nao wakatoka na silaha zao, wenye mapanga, wenye mabunduki yao, wakatoka. Yafaa? Au kama mathalan wamesikia habari hiyo wanakuja kusaidia, waambia rudi kafiri wewe. Unanielewa? Nini cha kufanya sasa? Utachukua msaada kwao au utaukataa kwa sababu huu kafir? Hebu nijibuni kwenye nukta hiyo, alafu ndo tutoe kauli ya wanawachuoni. Kama nyinyi wa kweli sasa nyumbani kwako, sio masala ya dini wala nini, kwako tu, mtu anataka kuiba mashati na suruali na nini, waache tu wachukue tu. Kafiri yule takusaidia vipi zako Waislamu hawa? Muislamu mwizi na kafiri yupi bora?
Kwa sababu mmeguswa nyinyi kwamba basi tutachukua tu msaada, lakini mashehe wanasema haifai msaada. Sasa itawezekana vipi? Mngeanza kupinga. Sasa maulama nao wakalitazama hili jambo wakasema hawa ni madhalim, na kweli kama alivyoahidi Kuwait akafanya na ataweza kufanya huko. Kama pesa zipo basi likodishwe jeshi la kuweza kuwakamata hao, kwani kuwadhibiti hao. Na hizi ni katika mbinu chafu. Waislamu kwa Waislamu au nchi za baadhi ya Waislamu wanajaribu kutia tashtiti katika nchi za Waislamu wengine au wenyewe kwa wenyewe, ili makafiri waje. Wale wakatumia pesa nyingi sana kukodisha jeshi la Kimarekani na silaha zao, pesa nyingi sana, kuleta ndege za kisasa, mizinga na vifaa mbalimbali, na wanajeshi wakakodisha kwa ajili ya tadribu, kwa ajili ya matumizi ya zile silaha. Kweli wakaingia. Saddam alipigwa hakupigwa? Alipigwa hakupigwa? Hawa mkuwepo wakati huo. Lakini kwa kweli kuna wengine walikuwa hawajazaliwa mwaka 91, 90, 91, wengine walikuwa hawajazaliwa hapo, au wengine kwa wamezaliwa bado kamasi za mtoto, kamasi ya mfuta hivi zinaenda mpaka kama sharubu, hawaelewi kitu, maskini ya Mungu bado alikuwa. Lakini wengine walikuwa na akili zao, sio? Wengine walikuwa na akili zao, kwa wafahamu hizi kadhia. Wanawachuoni wakatoa fatwa ya kwamba yafaa kuchukua msaada kwao, na kweli jeshi la Marekani na washirika wao wakaja wakapiga na Saddam, wakapiga akatolewa. Basi baadaye iliendelea hapo, akaendelea, wakaweka ulinzi pale kwa muda fulani, kazi ilipoisha wakaondoka zao. Tumeeleweka? Swala la msingi lilikuwa ni uamsho, sio? Kwa hiyo uamsho hawapiganii dini ya Allah tabaraka wa taala, wanapigania Uzanzibari. Kwa hiyo ambaye anapigana kwa ajili ya utaifa haiko katika jihadi fi sabilillah. Na wale wanaposema hawasemi kwamba tusimamishe dola ya Kiislamu, alafu wale watawala ni Waislamu. Kwa hiyo kama kuna dhulma, basi ujue dhulma zimesababishwa na raia. Wao wafanye subra, madhila yote yanayowafika ni kwa sababu ya nafsi, na hivi ndivyo tunavyoambiwa na Qur'an. Wakati umekwisha. Naambiwa kuna wakati umekwisha, kwa maana ya dhuhuri imefika, na tunatakiwa hapa saa 8 turudi tena tumalizie kidogo ngo yetu mpaka alasiri. Allahu almusta'an. Kwa hiyo maswali jamani, tutasitisha hapa. Labda tufanye kitu kimoja, tukubaliane kwamba kutokana na muda ulivyokuwa baada ya asri nisizungumze tena. Baada nini saa 8 tena nisizungumze. Kama mna maswali mengi basi tuweke wakati wa maswali tu. La maswali ya kawaida tugawane nusu kwa nusu, nusu nazungumza, nusu nitauliza. Mtu sija akasema mimi nilikuwa na maswali pale ya kumuuliza, lakini tu hakuna cha lakini. Kama wewe una maswali special yapo, basi omba uongozi upewe fursa. Kama unayo maswali maalum kabisa ambayo hayo hayatakiwi yapite kwenye muhadhara huu ila uwe umeuliza, basi omba uongozi wakupe fursa maalum ya kuuliza maswali hayo. Lakini sio mtu atakaye mimi nilikuwa nataka kuuliza pale, lakini hapa hakuna cha lakini. Kama unazo hoja za kufanya kwamba kubadilisha.